Ladies and gentlemen, kama kawa Unkut on Air, ni siku ingine safi sana, siku murwa, siku maridadi sana. And today our guest ni none other than Hillary, ama wengine wanamjua kama Beauty Nation. She's an amazing lady, a beautician, makeup artist, na sio makeup artist wa kawaida tu, ni wale wenye wako A-list kabisa hapa Busia na Western and the rest of the nation. Karibu sana Beauty Nation, hapa ni Unkut on Air.
Asante.
Ni place moja fiti sana ya kupiga story, platform ya wewe pia ku-air mambo yako, na nadhani kuwa huru kabisa, usijifinye.
Mhm.
I'm your host Chinga. On the other side pia tuko na host wetu mwingine anajulikana kama TK ama Baba Zaya. Karibu sana Hillary Unkut on Air.
Asante.
First of all nitakupatia hiyo opportunity kujiintroduce, watu wajue Hillary ni nani, kama kuna majina zingine especially za ID zenye hatujui pia, hii ndio opportunity yako ya kufanya mambo yako. Karibu. Camera one unaweza piga nayo introduction. Safi sana.
Habari zenyu?
Nzuri.
Mimi naitwa Hillary. Hillary Akinyi. Jina yangu ni ile tu.
Mm.
Jina yangu ni sinanga jina ingine ni hizo tu.
Mm, mm, mm,
Hillary Akinyi. Ama Beauty Nation. Mimi ni mfanyibiashara hapa Busia. Mimi ni mama. Mimi ni dada. Mimi ni mtoto wa mtu. Lakini kwa yote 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 sana sana mimi ni mfanyibiashara na napenda sana kazi yenye nafanya.
mm,
Nafanya beauty, wig installation, nails.
mm, mm.
Yeah. Na deal na mabaddie. Tuseme hivyo.
Mabaddie.
Baddie.
Eh, elezea pengine, oh, kuna watu
Baddie wa Busia.
Mabaddie, hebu tueleze vizuri mabaddie.
wengine TK.
Unajua kuna kuna mabad men, sasa baddie.
Mabaddie.
Eh, fafanua.
Hebu tufafanulie vizuri.
Mabaddie. A baddie is just a girl who looks good, takes care of herself.
Mm.
Unapenda venye unakaa, unapenda macho zako, unapenda nywele, makucha.
Pia inaonekana vizuri.
You just like everything about self care, self care.
Yaani yaani kwa mfano mtu anakaa kama wewe, anaonekana vizuri kama wewe ndio baddie.
Stop, kitu kaa hiyo.
Santa Maria.
Mm.
Eh,
Tuseme.
Mm.
Mm.
Hiyo at least ni brief introduction ya Hillary. Watu wamemjua majina zake na Hillary, I think tutaanzia hapa.
Mm.
Nini ilikuinspire kuwa beautician ama hii story yako ya makeup artist, what inspired you? Na nini ilikusukuma kuanza hiyo career? Sababu kuna careers mob sana, sijui kwa nini ulichagua tu hii ya beautician hii.
Hmm. Actually, hata hii career ya beautician haikukuwa any of my career plans.
Mm. Mm.
Mimi hata sikukuwa na imagine any day ati nitaikuwa beautician cause mimi natoka kwa familia yenye iko na lot of hairdressers.
Yeah. Oh.
Eh, sa familia yetu iko na very big hairdressers Nairobi, Kisumu and mi sikuwa na hiyo passion, but eventually I think nilijipata tu nikikuja hapa Busia, nilikuja kufanya kazi.
Mm. Mm. Mm.
Actually nilikuwa nafanya kazi hapa one on one.
Yeah.
Mm.
Oh, ulikuwa unafanya job one on one.
So nilikuwa nafanya kazi hapa.
Ah.
So mimi mostly, okay, my profession, mimi ni accountant by profession.
Yeah.
So I think vile nilikuwa nafanya hapa job alafu tuseme kazi iliisha, si ndio?
Yeah.
So hata nikiwa bado kwa kazi nilikuwa najipata most of the time ni hii kitu story ya kujitengeneza na kutengeneza watu ni talent yenye niligrow nayo, ni inborn.
Mm. Yes.
So nilikuwa mi napenda perfection.
Mm. Mm.
Nikijitengeneza makucha, nilikuwa najitengeneza makucha mwenyewe, najitengeneza lashes, najitengeneza most of the things.
Mm.
And nikienda maybe out watu wananiuliza, "Hey, Hila, nani amekutengeneza nails? Nani amekuwekea lashes?"
Mm. Mm.
Nikimwambia ni mimi, anasema, "Wa, nitakuja uniekee."
Mm.
So actually niliona tu opportunity, niliona window, niliona business
Opportunity.
na nikaigrab.
Yeah.
So venye job iliisha, nikaanza tu, yani hata sijui niseme sijui ni God ama juu siwezi kwambia ati kuna place nilienda nikakaa chini nikasomea beauty ama ati kuna mtu nilikaa na yeye chini tukaplan ati tufanye hii ama nifanye ama niliona mtu nikakuwa inspired ama nikakuwa inspired kukuwa kama yeye.
Yeah. Mm.
Honestly hakuna.
Mm.
Hii career, I literally invented this career for myself.
Ni kitu hata hujasomea.
Sikuona kwa mtu, sikusomea,
hii ni talanta.
Ni tayari.
sikuplan, ilikuja tu
Mm.
Hii ilikuja tu.
naturally. Yes.
So I think ni hiyo ni calling tu tuseme.
Na noma sana manze, kwa sababu ni tricky juu job yenye unafanya job fiti sana. Yenye hata mimi imenishtua. Mimi nilikuwa najua ni kitu amesomea, lakini imenishtua sana hajasomea.
Asante.
Alafu kenye mimi huwa inanibamba.
Ah.
Hakuna kitu poa yenye mtu anafanya kama calling.
Ah, hiyo huwa anaweka roho yake yote hapo ndani.
Yenye yenyewe imejipata tu. Yote yani mtu anaifanya.
Ah.
Eh.
Na most of the people wenye wanafanya especially job, mtu job ile yenye hajasomea, sijui ni kwa nini iko hivyo TK, kwa sababu most of them wanafanyanga hiyo kitu perfect sana kushinda hata wale wenye wamesomea. Unaona, anafanyanga poa. So Hillary, maybe ni kutake back kidogo, kabla ukuje Busia. Before ukuje Busia, ni wapi hapa penye ulikuwa kabla ukuje Busia? Na ni nini ulikuwa unafanya huko before kuja Busia?
Okay, before nikuje Busia, nilikuja Busia si kitambo sana, but before nikuje Busia nilikuwa mwanafunzi.
Yes.
Nikatoka college, sikumalizanga college at first, nilidefer kidogo na nilikuwa nasaidia one of my aunts.
Yeah.
Nimekuambia kwetu kuna a very long line of hairdressers.
Yes.
So nilikuwa nasaidia auntie yangu mwingine kwa salon yake ya nywele. Nilikuwa namshikilia side ya cosmetics, kumuuzia.
Yeah.
And weekends nikipata time naenda tena Lakisama kwa auntie yangu. By the way, mimi I was born and raised in Dandora, phase 4.
Oh yeah. Hatari sana.
So I had an aunt bado Dandora alikuwa phase 2.
Yeah.
Huyo wa phase 2 ndiye alikuwa na salon tao, and then kulikuwa na mwingine alikuwa Lucky. So ye pia nilikuwa naenda kumtembelea. Yeye ni kwake nilikuwa no, sana sana naona tu hii vitu ya nails ndio nilikuwa nashikilia. Si ati nilikuwa perfect ati ama nilikuwa najua. Ni ile ukiona kama watu wamejaa unashikilia tu.
Yeah, unashikilia ya.
Like siku hata najua ati hiyo kazi or nimeona tu venye anafanya na mimi nafanya. So pia kwa salon ni hivyo tu. My aunt akishikika akishashuka mtu kama braids, mimi namstyle huko sasa huyo wa tao.
Yeah.
Mtu akitaka kitu maybe ananituma, nilikuwa kama anataka kununua like a certain hair, ananituma naenda namletea. Sasa hiyo ikafanya nikakuwa diverse, najua hizi variety za products, najua ni nini na zinatoka wapi na zinauzwaje, hii inatumika wapi, hii inatumika wapi. But si ati hiyo ni kitu yenye nilikuwa nataka kufanya in the long term.
Oh yeah.
Hiyo ilikuwa tunajishikilia nikingoja pia nimalize shule nikuwe accountant. Nilikuwa nataka kuwa accountant.
Yeah. Kitu ulijipatamo tu.
We. Yes.
Na sasa tena ndio umeguma ndani kabisa.
Eh, sema alijipatamo. Unajua Kiswahili ya Busia ni ya maana sana.
Alijipatamo na ndio inampatia ugali.
Nilijipatamo.
Eh.
So hata later in the day after nishamaliza kole, bado sikutaka kuendelea na hiyo career juu silipata kama sasa nishaanza Beauty Nation.
Yeah. Hatari sana.
So nikuulize, Busia umekaa which year?
2016.
2016. Yeah, cause nakumbuka I think mimi nilijuana na Hila 2016 kana nafanya
Actually, nyinyi ni among the first people wenye nilijua nikikuja hii town.
Oh.
Okay.
Na sasa unaona tunaenda kujuana for like 10 years.
Yeah, miaka mingi tumeshajuana sana.
Sasa nyinyi ni kama my family hapa Busia.
Karibu sana, tuna appreciate sana.
Karibu sana Busia. Sisi
Tukisikia bana kwanza mimi nasikia gafiti mtu akisema nyinyi family.
Mimi na family. Jo mimi by the way hapa Busia sinanga relatives.
usilie nakujua usilie.
Sitalia lakini inatufunganga tena kidesign.
Ah, ila una lera yote hapa.
Sinanga relatives, sina relatives kabisa. Nilikuja peke yangu hivi.
Kusaka unga.
Hatari sana.
Unajua kitu ya maana sana.
Kitu fiti.
Kupata mtu dema amejituma hivyo si rahisi, si mchezo.
Noma sana. So nani Hillary, na kwa hii career yako ya beauty, mimi nitakuita beautician, I think hiyo ina cover nini sana.
Haikukuwa rahisi pia. Yeah.
Hii career yako umespecialize upande gani haswa? Kwa sababu unapata kuna mwingine unapata ame specialize hair dressing, mwingine ako kwa makeup, mwingine ako nini, kuna wale wenye wako all round. Sijui wewe sasa umespecialize wapi na kwa nini?
Okay. Acha tena nikurudishe nyuma kitambo. Vile nilianza hii kazi, nilikuwa nauza wigs. Hiyo time kumbuka 2016 watu hawakuwa wanavaa wigs.
Yeah.
So nilikuwa nakaa tu chizi nikivaa wig. So nilikuwa tunavaa wig na sasa I was trying kufanya hiyo watu washike hiyo mtindo ya wig.
Yes.
But ilikuwa hard juu nilikuwa nakaa na wigs kwa duka, nakaa na wigs.
Hapa hiyo ni hapa Busia watu wanavaa.
Nakaa na wig.
Busia tu hapa ya.
Ai, mimi siwezi vaa kitu na joto. Ai, mimi siwezi vaa kitu na joto. So that was what I had planned. In my plan nilikuwa nataka nifungue wig shop, niuzie wasichana wig. Hata sikuwa nataka kuwainstalia, kuwauzia. Hiyo time bado hakukuwa na hizi wigs mzuri. Okay, zilikuwa maybe but Busia na plus pia mi bado nilikuwa mdogo ndo naingia kwa hii vitu, sikuwa nimejua jua hizi deep deep, sijui hiyo installation ya sijui lace, sijui nini.
Mm.
Ilikuwa tu ile kuvaa na kuenda na kupaka mafuta na kuchana.
Yes. Yeah.
So tuseme haikufanya poa, na unajua rent lazima ulipe.
Mm.
Nilianzia tu huko town, nilianza na unajua Kolagi, mahali kina Alan wako.
Yeah. Yeah.
So Alan bado hakukuwa hapo, Alan si walikuwa chini.
Tao. Yeah. Yeah.
So mimi nilianzia hapo kwa Goro. Nilianzia hapo kwa Goro, tulishikananga na demu mwingine. Alikuwa anaitwa nani? Hata sikumbuki jina yake.
Goro.
Alikuwa anaitwa Linda.
Oh, Linda.
Linda, alikuwa anaitwa Linda.
Mm. Mm.
Linda, Brown yule.
Eh. Ah, kulikuwa tuna Linda mwingine hapo.
Mm.
Tukashikana na yeye, alikuwa na shop ya nails. Sasa mimi nikakuja tukajiincorporate. Sasa mimi nilikuwa naeka wigs.
Yeah.
Yeye anatengeneza makucha but mimi naeka tu wigs.
Mm. Mm. Mm.
Lakini si unaelewa tu mambo ya partnership na wasichana haiendangi fiti.
Mm. Mm. Mm.
Ukitoka kidogo unapata mtu ameuza nywele, inakuwa tena explanation.
Amepiga kwa mfuko.
Ah, nakwambia tu alikuwa msichana mzuri anakuexplainia tu, oh, nimekuzia nywele but nimetumia pesa nitakupea.
Mm. Hatari sana. Mapungudu tena bwana.
Sasa ikakuwa ngumu, ikabidi nitafute shop yangu.
Yeah.
Ndio nikatokanga nikapata pale Malimali. Mahali nilipata na Malimali,
Mm.
Soko mawe.
na hapo ndo nilibakia.
Pale soko ya mawe. Yeah.
So kumbuka mi nauza tu nywele.
Mm.
Watu wanakuja wanaulizia nywele wanaenda, hakuna mtu ananunua.
Yeah.
Rent lazima ulipe.
Yeah.
Na imagine kukuja kwa shop asubuhi ukae tu mpaka jioni, hakuna kitu umeuza, mwezi inaenda.
Mm. Mm.
Ah, nikaona kitu yenye ningefanya at that time yenye ilikuwa scarce ni hiyo makucha. Cause mimi nilikuwa najitengeneza makucha zangu mwenyewe.
Mm.
Na watu wananisifu, wananisifu. Nikaamua let me start.
Yeah.
Nikaanza na kutengeneza makucha, nikanunua tu cutex kama tano, nikanunua gel tano, mashini.
Mm.
Nikaanza tu hivyo pole pole.
Mm.
Sasa nilikuwa nikitengeneza mtu, hata mimi mwenyewe nilikuwa na feel siko perfect.
Yeah.
But unaona ile ukishafanya una feel proud.
Yeah.
Especially mtu akienda alete mtu mwingine.
Arudi.
Hey, unasikia, hey, una feel ni uko on top of the world.
Eh, unaona ni kama kuna kitu unafanya.
Alafu imagine hii ni kazi yenye hujasomea, hakuna mtu amekufundisha, umeona tu
Yes. Mm. Mm.
Ni calling niseme.
nilikuwa naingia tu YouTube na search naangalia. Dem mmoja actually ndiye aliniuliza kama napakanga makeup.
Oh, yeah.
Mmoja tu. Juu nilikuwa najiwekea lashes, nilikuwa najichora eyebrows zinatoka vizuri.
Oh, hiyo time story ya makeup ulikuwa bado hujaanza.
Bado nilikuwa tu nauza wigs, nilikuwa nauza tu wigs na natengeneza makucha.
Hata ujui inafanywa aje. Yeah. Mm. Yeah.
And then makeup nilikuwa najipaka mimi mwenyewe.
Mm.
So tukikuja club, tukienda mahali, mtu anakuambia, "Hey, lashes zako zinakaa poa, eyebrows zako zinakaa poa." Nikasema, sikunyoa eyebrows ni wembe tu na eye pencil.
Mm, mm.
Hiyo haiwezi nishinda.
Mm. Mm.
Nikanunua hiyo wembe na eye pencil. Ikaanza ukikuja kutengeneza makucha na kunyoa eyebrows. Kuja kutengeneza makucha na kunyoa eyebrows. Hivyo ndo nikaanzanga eyebrows kidogo kidogo lashes.
Mm. Mm.
Lashes ni hiyo time tulikuwa na hizi lashes za sijui 70 bob, sijui 30 bob.
Yeah.
Hizo tu cheap cheap zenye zinakaa
Hizo chip ya
Mm.
mabati hizo.
inakuwa ukivaa.
Mm.
Hizo. Na kaa ni kama unaweza peperuka hiyo.
Na hiyo time pia zilikuwa zinafanyisa, zilikuwa zinafanyia watu sana.
Watu walikuwa wanapenda, watu walikuwa
Maana yake wewe ulikuwa unatumia.
Ah?
wanapenda.
Ah, hizo ni vitu za mademu hizo.
Kama sina alikuwa anatumia.
So hizo ndo tulikuwa tunaekea
Ah, na mbona unasema
Eh, zilikuwa zinafanyisha kwa sababu hiyo
watu.
iko sawa.
I think hiyo time Hillary hizo hata watu wakuwa wanaweka hizo. Eh, watu wakuwa wanaweka. Eh, juu pia
Ilikuwa watu wachache wachache, alafu kwanza wenye wanatoka Nairobi. Mtu kutoka Nairobi anakuja anasema, "Wa, kuna mtu anachora eyebrows vizuri hivi.
mm. Mm. Yeah.
Wa, hii Busia kuna mtu anachora eyebrows hivi."
Mm.
Yeah. So nikajaribu tu my first wedding.
Mm.
By the wedding yangu ya kwanza yenye nilipaka makeup, sijailipwa.
Mm. Mm.
Ulo wedding yako ama gig ya wedding?
Gig ya wedding.
Mm.
Oh, unajua umenistua sana.
Nilianza nayo. Gig ya wedding yenye nilianza nayo ni ile tu nilikuwa nabahatisha tu.
Yeah.
Nilitumia hata vitu zangu. So nilikuwa tu naomba tu Mungu, nilibeba vitu zangu kwa bag, nikaenda, nikachapa waira.
Mm.
Hapo msichana hakuwahi nilipa.
Pole sana, pole.
But at least alinifungulia njia.
Ah, ah, alikupatia platform at least fiti.
Yeah. By then nashukuru kabisa kabisa kabisa.
Ah, akakuintroduce kwa clients wengine pia.
Hiyo harusi kila mtu, umepaka vizuri, umepaka vizuri.
Mm. Mm.
Hivyo tu. Hivyo ndio ilianza, imagine.
Oh, ah, at least ni kitu fiti kujua penye Hillary pia ameanzia, penye amefikia.
Kibahati tu.
Na Hillary, labda sidhani kama umejibu pia swali yangu venye nilikuwa nataka. Juu kumbuka nimekuuliza umespecialize wapi exactly?
Oh, nimespecify. Oh, yeah.
Are you just a makeup artist ama Unaifanyia kila kitu kwa ujumla.
Pole, nimetoka nje Oh, sasa hivyo venye nilianza, si nimekwambia nilianza na nails.
Yes. Yeah, ulianza na manywele kwanza kuuza ya Yes.
Nilianza na wigs. Nikajipata nimeingia kwa nails. Kidogo kidogo nikajipata nimeingia kwa makeup.
Mm.
So, siwezi sema na specify kwa kitu specific. Juu pia times zinasonga na trends zinaongezeka.
Mm. Very true.
So anything that comes new. So unaona sasa nafanya hadi microblading.
Mm.
Tunafanya anything that comes, tunaendelea tu tuki advance, tuki advance.
Mm. Mm. Mm.
The reason why ni kwa sababu unaona ukistick kwa kitu moja, especially kama nails, useme tu wewe umejiweka tu kwa nails peke yake.
Mm. Mm.
Kuna nail techs wengi town.
Yes, true.
Na unapata vile hii biz ilikuwa inalipa hiyo 2016 ama 2017, si venye inalipa saa hii.
Mm.
Juu clients wamepungua.
Sahi, yeah. Yes.
So inabidi at least bora pesa mfukoni.
Mm.
Unajaribu multiple sources of income.
Income.
Si ndio?
Yes.
So mi ni diverse na try kila kitu.
Asante.
Anything.
Swali lingine naweza uliza Hila, kitu gani unafanya tofauti yenye hao wengine huwa hawafanyi?
Mm. Mm. Yeah, kwa sababu nini kuna maclients wengine kibao sana na mabedi umeshika.
Eh, kibao sana na umeshika, yani mtu akisikia tu Hila, yani umeunda jina vizuri.
So inamaanisha there's something unique.
Eh, kuna kitu unique unafanya.
Kuna kitu yenye unafanya yenye hao watu wengine wamefail kufanya. Maybe naweza iput hivi TK, hiyo ni one of the secrets zenye Hillary ako nayo, labda anaweza share na sisi.
Okay, sasa mimi I think okay, hata mujiuliza hivyo.
Yeah. Mm.
Hata mujiuliza hivyo. But nilikuja nikagundua naweza sema ni favor.
Mm.
Favor.
Hiyo tu ni favor.
Mm.
Kwa sababu kitu yenye mimi nafanya sio kitu tofauti na kitu yenye mtu mwingine anafanya.
Mm.
Na mi I admit kuna kitu naweza fanya ama kuna kitu naweza ona mtu amefanyiwa place ingine na naona kweli amefanyiwa vizuri hadi na feel challenged.
Yeah. Mm. Yes. Yeah.
But sasa I think tu ni God's favor. Ni favor tu ya God.
Yeah.
Juu hata mimi nikiomba asubuhi naambianga tu Mungu, mimi nipatie tu favor.
Mm.
Favor kwa macho ya clients wangu, favor kwako, Na wa clients waendelee tu kukuja.
Mm. Mm.
Sababu hata siwezi sema. Labda tuseme vile mi huwa nafanya kitu from the heart.
Favor, favor.
From the heart.
Oh, yeah.
Mimi nikikuja job, sikujangi job ati nimekuja kutafuta pesa.
Mm.
Of course pesa ni part of it, but mi natakanga nifanye kitu utatoka kama umefurahia.
Mm. Mm.
So I think that's why mi hupata tu favor.
Mm.
Nafanyanga na puttingi all my effort kwa hiyo kitu, ni make sure imetoka perfect.
Mm. Yeah. Hiyo ni fiti sana.
Yeah.
Hiyo ni nzuri ya calling, kitu inaitwa calling.
Mm. Ni poa kwa sababu unaifanya kutoka kwa roho. Na Hillary, what are some of the challenges zenye tangu uanze hii biz yako ya beautician, make what up nini?
Mm.
Challenges gani zenye umekuwa ukikumbana nazo zenye unaona ni hatari sana na huwa unazihandle aje?
Eh.
Kwa sababu at the end of the day challenges ziko na pia lazima utafute njia ya kuzihandle, kama sivyo utapoteza wateja.
Mm. Sana.
Na pia another thing pia, wewe huwa unatumia mbinu gani at least kukeep hao wateja, mteja akikam asiwahi enda mahali pengine?
Oh.
Yes, but tuanze na challenges.
Wacha nianze na mbinu ya kukeep clients wangu.
Kwa sababu hiyo ni tricky TK kwa biashara, na hiyo ndio inaangushanga wanabiashara wengi.
Eh, ya maana sana.
So mimi I think kitu yenye nafanya mimi na keep clients wangu, first of all, mimi nachukuanga clients wangu wote kama marafiki.
Mm. Mm.
Unapata sinanga like ile ati oh, huyu ni fulani, huyu ni special, huyu ni kila mtu akikuja kwa shop yangu, huyo ni rafiki yangu.
Mm.
Huwezi jua kama huyu nimemjua leo ama ndiye amekuja mara ya kwanza leo.
Mm.
Ukikuja kwa shop utapata ile interaction niko nao na clients wangu. Unaweza dhani sisi ni watu si upiga sherehe pamoja, sisi ni
Sherehe pamoja,
Mm.
watu si ushinda pamoja, sisi ugossip pamoja.
Mm.
Imagine unaweza pata ni hivyo lakini hakuna.
Yeah. Mm.
Ni hiyo tu like natakanga clients wangu wa feel at home.
Feel at home.
Yes. Mm.
Ushaenda place hata kwa kinyozi kunyolewa watu wako tu hivi.
Mm.
Unangoja tu turn yako unyolewe uende.
Uende, yani au feel
Unaweza dhani umekuja kunyolewa na masecurity nini?
Sasa mimi natakanga watu wa feel at home, feel warm, and
mtu afeel at home.
Yeah.
then nimetry kuweka clients wangu wakuwe kama marafiki zangu at the same time.
Mm. Kitu fiti sana.
Haya, challenges nao ni kibao.
Yes.
Challenges ni mingi mingi mingi
Kwa
Tupie hapa, tupie
mingi
hizo mingi hizo tafuta
hapa.
mingi.
kama chache tu, hataki mingi, hataki zote.
Mm.
Okay, first of all, see, the major one.
But we need the major ones. Yeah, the major ones, yeah.
So the main challenge yenye iko kwa hii biz ni hiyo competition.
Yes.
Competition saizi mashop ni mingi za makucha.
Mm.
Na Kila mtu anataka ana strive to do the best. Nimekwambia nikianza tulikuwa tu wachache, ilikuwa I think mimi na Alan na nani mwingine nao vijana wa barabara.
Wale wa UG. Yeah.
But sasa saizi hata ukiangalia ukitembea every 100 meters huwezi kosa place ya kutengeneza nails. So lazima ujaribu ku up game yako every now and then, una up game yako, una up game yako. Hivyo ndo mimi huwa na beat hiyo challenge. Naeka a lot of promos every like after 2 months naeka inaitwaje, naeka offers. So unajua saizi times are hard. Mtu akiona hata kwa hii job yenye naenda kufanyiwa kutengeneza makucha ndasave hata so hiyo so imemtosha boda. So huwa na try kuput a lot of offers, offers, offers all the time. And then pia na try ku up game yangu, like na try kupatana na trends zenye zinaenda. Nafanya a lot of research what's trending, ndio hata place, okay, sisemi ati mtu ataenda place ingine afanyiwe service mbaya, but ukitaka akicompare kile ametengenezwa huko na kile ametengenezwa hapa, anataka at least abaki hapa. So that's how mi beat hiyo challenge ya competition.
Abaki hapa, yeah.
Una try at least kukuwa ahead of the competition. Kitu ya pili ni of course sisi tuna deal na wasichana na unaelewa tu wasichana na udaku. So vile tu nimesema mi huweka clients wangu wakuwe kama marafiki zangu, but sometimes mtu huwa ana overstep. Tunakuja kwa shop wenyewe tu tunaongea hapa, tunapiga gumzo, watu wanaongea, unapata maybe huyu na huyu walikuwa na issues, ama huyu na client mwingine walikuwa na issues, anakuja anaisema hapo, mwingine amesikia, anapeleka huko, inakuwa kunakuwa na hiyo mvutano.
Udaku.
Hiyo udaku tuseme tu.
Na kwa mademu ni hatari sana hiyo ikosagi.
Sisi na Busia tunaita uolokoso.
Olokoso.
Hiyo olokoso. Olokoso pia ni a very big challenge.
Noma sana.
Juu mtu utapata mtu anakuambia ati mimi nataka kuenda kutengeneza nywele lakini uko kwa Hillary.
Noma sana.
Yeah, so inakuanga hard. But what I try to do ku curb hiyo, I try to maintain professionalism. I try to maintain professionalism a lot, and then ukisikia hata mtu ana comment about mtu mwingine mwenye humjui ama unamjua na ni client wako, una try kucheza chini, unamwambia tu hapana, ama una neutralize. Unajuanga ku neutralize udaku.
Yes, si
Wewe ukikuja useme ati mtu fulani amefanya kitu, like una expect a negative response from me.
exactly, yeah.
Mimi nakupea positive, nakwambia wow, nasi ni poa. Unacheki. So hiyo pia ni another thing. The other thing ni of course finances. So unaelewa watu wa Busia pia kulipa si venye unajaribu tu.
Ah, niulize, kwani kazi yako pia kuna deni?
Lakini wanajaribu. But
Kuna deni, kuna
Sijaijua kama
Madeni huwezi kosa. Kwanza hii sekta yao hatari sana.
mimi najuanga hii kazi kaa hapo nifanyie kazi ni
Alafu especially venye unadeal na mademu. Vituko ni kibao. Huwezi kosa madeni.
ila kenye naweza kuambia kuna msichana hapo kando, hapo nyuma. Huwa anasikia Hila, anatamani sana at least Hila amtengeneze makucha, amfanyie kila kitu na awezi kukufikia. Yaani okay, like kuna wale mademu wenyewe anatamani asonge karibu yako lakini ajue ataanzia wapi. Sijui kama na get hiyo hauelewi.
Sielewi.
Yaani kuna demu hapo anatamani yaani akuje kwako mtengeneze na maybe kenye nafanya akuje kwako maybe ni charges cause Hila ni jina kubwa.
Kwanza na feel kutokana na watu wenye umefanyia kazi wase wengi.
Umefanyia kazi ni big names.
Unajua kazi yako iko juu by the way.
Yeah, kazi yako nayo iko juu.
So unaweza pata kitu yenye TK anamaanisha kuna mtu huku nje after umeshafanyia mtu kazi, akiona huyo mtu the final nini, the final naweza sema final product ya kazi yenye umeshafanya. Anaona hii ni kama inaweza chukua do mob sana.
So inamgharimu, so mpaka anaogopa pale nitaweza
Anaogopa.
Imagine sio expensive.
pale nitaezana naye. So una feel hiyo. Mtu anatamani natamani kuona kwako Hila nifanyie kitu lakini anaogopa. Yeah. Kwa sasa hivi ni brand kubwa.
Watu kama hao unaweza waambia aje?
Yeah. Unaweza waambia aje?
Hapa Beauty Nation tuko open kwa kila mtu.
Yes.
Hakuna mtu mwenye tumemfunga nje, hakuna job bracket tumeweka nje. Services zetu zinaanzia 50 bob, by the way, kushape eyebrows.
Yeah.
Wow.
Services zetu zinaanzia 50 bob mpaka makucha ni so 150. So
Manze 50 bob peke yake. Tuna
Inalingana. Unajua kwa nini nimeuliza swali? Kuna mtu hapo nje alikuwa anaogopa. So vile umesema hivi 50 anaweza kuja. Nimesema 100 anaweza kuja.
So wase msiogope by the way.
Msiogope.
Inaanzia 50 tukipanda.
Ni brand ni kubwa lakini Pia iko na bracket, eh.
Iko na bracket. Tuna bracket, kila mtu ako kwa.
Alafu pia kitu yenye naweza advice pia hapo nje, Hillary ni msee mwenye ako open sana.
Ako open, yeah.
Kama una feel hata uko na kiwango fulani ya do, unakuja tu na approach, namwambia bana, mimi natamani unifanyie hivi, lakini mfuko yangu naye inachezea hapa hivi.
Approach hivi hivi. So
Watacheza tu kama wewe.
Tutaona vile tutafanya, eh. Tunaona tu hapa si supermarket. Kila kitu ni kuongea.
yeah.
Hii ni Kenya.
Yeah.
Asante.
Yeah.
So nani Hillary, hii nadhani inakuja side ya nini, naweza sema kama marketing. Wewe unatumia strategy gani kujiweka huku nje? Marketing strategy gani yenye wewe unatumia? Kwa sababu as in uko kila mahali. Hiyo ndio kitu mimi najua na naweza ambia wasee. Hillary ako kila mahali. Sasa sijui ni strategy gani yenye wewe unatumia ku make sure as in huyu atakuona, huyu atakuona, yeah.
Yeah. Umerichia watu wengi sana.
Venye tu nimesema favor. Favor, cause mimi na trying as much as possible ku advertise job yangu kwa social media platforms, TikTok, Facebook, Instagram.
Yes.
Na try tu kumarket vitu zangu kwa social media. But the same same way pia mtu mwingine ana market zake na ni hivyo tu, ni favor. But mi try, I try TikTok, I try, unaweza nipata pale Beauty Nation by Hillary na ng'ang'ana. Ni ngumu kushoot hizo content, ni ngumu, lakini unajikaza tu.
Yeah.
So marketing natumianga tu hiyo TikTok, alafu word of mouth pia, ukitengeneza mtu anaenda anaambia mtu mwingine, kuna dem fulani. Kuna time nilikuwa naenda kufanya job mahali, nasikia watu wakiongea like nimekuja kupaka makeup kwa event, and then watu wanaongea nasema, nasikia kuna dem fulani anapaka makeup huko Malimali anaitwa Hillary. Imagine mimi ndo niko hapo lakini wanijui. So it means jina imetembea.
Yeah, endelea.
Jina ni kubwa.
Jina imetembea kuliko hata sura. Unaona? So hizo ni vitu zilikuwa zinanibamba. So ukifanya tu kazi fiti, pia word of mouth kazi inajiuza, inajitembeza.
Ama from client to client pia.
Client to client.
Alafu ila kitu ingine, si unajua una deal na beauty. So maclient yako ni wanawake peke yake ama pia uko na wanaume pia huona?
Hiyo swali by the way ni swali fiti sana.
Hiyo swali ni ya maana sana.
Swali fiti sana.
Cause unajua mtu akisikia beauty beauty, ameona ni vitu za maana.
Tuko na wanaume, clients wanaume. Services za wanaume ni kutengeneza nails, kukata makucha, pedicure, waxing ya huku, sio ya chini, ya huku tu underarms peke yake. Chini ni wanawake.
So introduce hata hii ingine kwa sababu naonanga kama nai by the way waxing inapigwa kila shimo, kila upande.
Hiyo ingine ziko. Kazi ni kazi.
Bora mahali popote penye nywele inapatikana tu wanapiga.
Napiga shughuli ya.
Sasa sijui kwa nini sijui nakuogopesha kuintroduce hiyo. Na iko na do. Iko na do mbaya sana.
Ha.
Ama ni venye uko kuna ile mentality ya kugusia hata.
Hata si hata ugusia, ni tu uoga tu. Labda nikipata mwanaume mwenye atakuwa na wax wanaume, I will do it.
Na wale maclients wetu wengine, unajua hiyo swali ya TK pia sidhani kama imejibiwa tu vile inatakikana. Kwa sababu amesema una deal tu na wanaume peke yake ama nini. Pia nadhani ameogopa tu kuigusia kiundani ile majamaa wetu wale wengine, ndugu zetu madada
I see.
Wote, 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 wote.
wale wengine pia una
Kila mtu ako inclusivity. Kila mtu ako included. Beauty Nation hatuchagui gender, hatuchagui venye unaji-identify, kila kitu, kila mtu ako included.
Yes. TK uko sawa, uko satisfied?
Nimeridhika.
Umeridhika?
Nimeridhika.
Kila mtu ako included.
Kia maana, maana sana.
Hatari sana. Hapa mambo imechemka mazee.
Kari. Unkut On Air.
Wacha tuchukue break kidogo. At least mgeni wetu pia apate kopo. Then tutarudi.
Maana sana. Bila karibu.
Na Beauty Nation. Manze ni poa umeshare na sisi vitu kadhaa, lakini nadhani bado tunaendelea na shughuli. So maybe just a quick one, kuna swali pia bado nataka kuuliza. Huo una handle aje wale wateja wenye hawako satisfied na services zako? Ama rather niiweke hivi, kuna ule mteja kwa mfano leo amekam, umemshughulikia pengine makucha, akaishia. After hapo hivyo, ama kama ni makeup ama kitu fulani, alafu kukakuwa na mistake kidogo imefanyika. So unajua of course wengi unapatana kwa bitter kwa sababu pengine anaona imeharibu time, ame waste time yake, look yake ni nini.
Na pesa, value for money.
Yes. So ile satisfaction ile pia anaona imeenda, value ya money yake, anaona ni watu wateja kama hao wakicome through tena ama wakirudi ama amekuleta malalamishi kama hayo, how do you handle them?
Okay, thanks.
Client satisfaction ni kitu ya maana sana. Juu unajua clients ndio bosses wangu.
Yes.
So one thing actually I think yenye nafanya pia mimi na maintain clients wangu is because I have a very high tolerance ya na kusikizana, kusikiza wateja.
Yeah. Mm.
Unajua mteja ni mteja.
Mm.
Sometimes mteja anaona ako right, yet yeye ndiye ako wrong.
Yeah.
Unaweza mfanyia kitu yenye anataka na bado akose kuwa satisfied.
Very true.
So it is upon me kumbembeleza na kumfanyia, yani utashinda umebadilisha umebadilisha mpaka akuwe satisfied. So I try ku make huyo client feel tu
Ako sawa.
anaweza kuwa hayuko sawa, lakini si unajua pia kuna venye unamconvince, unamwambia hii ndio mzuri, hata kama ulikuwa unataka hii, there's just a way yenye una twist your situation, like una try tu kabisa client atoke hapo kama ako satisfied.
Kwa sababu inakuanga tricky na hiyo ni one of the things zenye huwa zinaweza fanya hata client aende kabisa.
Saa zingine hata wengine wanakuja wanakwambia, "Oh, uliniwekea lashes zikatoka after one day, sijui after 2 days."
Yes.
Vitu kama hizo zi happen. So unajua pia sisi vitu zenye tunanunua tunanunua kwa duka.
Very true.
Hata gel tunanunua kwa duka, si hatutengenezi gel. So kila binadamu ako na nini? Niseme aje, kuna mali atakosea, mali atakosea.
Atakosea.
Sisi hakunanga mtu perfect. So inaweza kuwa issue iko kwa hiyo kampuni ya gel, issue inaweza kuwa iko kwa hiyo glue. So akikuja next time you try to change, unaweka kitu ingine and then of course unamfanyia ka discount ama hata unampunguzia tu bei.
Nikiongezea nikuulize swali. Okay, ila ni mtu mgani ushaimtengeneza makucha ama ushaifanyia shughuli yote yenye ukafeel ai, yani mtu, yani celebrity mgani ushaifanyia makeup ama nini?
Celeb?
Eh.
Me first of all, celeb mwenye naweza feel tu yani nilimshughulikia na she was very warm and she was very, ni Ro Baby. Ro Baby was very warm, she was really good.
Mtoto wako
Mtoto
Alifurahia sana kazi yangu na unajua ukishafanyia celeb hivyo and then akuonyeshe he amefurahia kazi yako na hapa ni hata niseme ushago.
Yeah.
Huko ni Busia, anasema like, "Hey, Busia kuna watu wanafanya vitu kaa hizi."
Lakini si ushago.
Kumbe Robe ashai kuja Busia.
Unachoma.
Ali come through, ali come through.
Sijaijua. Mbona hukutuambia? Tumpromote, unajua sisi pia ni mapromoter.
Nadhani alikujanga ilikuwa ni zile stories za nini?
Awino Foundation.
Awino Foundation.
Ah, nikiongezea, unajua Hila, hii kampuni sasa hivi naita kama kampuni.
Ile ya Ubonjo. Yeah.
Hii kampuni yako iko na wafanyakazi wangapi?
Kwanza kabla hata tuende kwa wafanyikazi, iko na mayai na matunda.
Yeah.
Yeah.
Beauty Nation.
Yeah.
Beauty Nation tulianza tukiwa mimi, actually nilianza nikiwa peke yangu, but with time nimeenda nikitrain watu, nikitrain watu, nikitrain watu. By the way, mimi offer training za hii job.
Yeah.
Nimetrain, nimetrain, nimetrain. So nikikutrain unaenda unafungua yako, na kutrain unaenda unafungua yako. So one of the things that I take pride in ni like mimi ni kama sasa naweza sema mimi ni mama yao. Because like 80% ya hizi beauty nail parlor zote za Busia wamepitia kwa mkono yangu.
Yeah.
Kitu poa sana.
Yeah.
Kitu poa sana.
Yeah, so siwezi sema niko na, okay. Saizi kwa employees niko na employees wawili. So far tuko watatu. But tukiwa na kazi mingi, of course tunaongeza casuals au ma Beauty Nation wengine wenye wametoka kwa mkono yangu.
Plus wewe.
I always bring them on board whenever kuna need.
Na Hillary, I think swali yenye nataka kuuliza ni kitu yenye ni changamoto pia yenye wanabiashara wengi wanapitia sana, na najua ushakumbana nayo mara kadha wa kadha. How do you deal na kuna wale wateja wenye of course lazima tu wakikuja wanapenda tu kubargain always, au wakosekanagi kwa biashara yoyote? Una dealing aje na watu kama hao? Because at the end of the day ata bargain, but hiyo pesa yake hata kama ni kidogo, still bado at least itakupush wewe mahali na una need.
Una need,
How do you deal with them?
Aya, sasa unaona huyo client wa kubargain. Sometimes huwa inakasirisha mtu juu shida ya kubargain, utakuja leo nikuambie, uniambie unataka kupakwa gel, gel ni kaiso.
Yeah.
Unataka kupakwa na 400. Nikubali. Next ukikuja utalipa punch.
Huwezi lipa punch. Tabaki tu hapo kwa 400.
Utakuja ulipe 400.
Yes.
Ukuje tena next time ulipe 400. Siku ingine ukuje uniambie, umelemewa, hauna 400. Kuna 350.
Unateremka tu ya.
Unaona? Nikwambie, 250 iwezi, tunapaka na punch. Ai, ila mimi ni mteja wako, sijui nini nini nini. Niko tu na hii. Unilipe 350 nikubali. Next ukikuja utalipa 4 so. So that's the trend. Hiyo ndo kitu huwa ina happen. So unatryingi tu kukazia client kabisa kabisa kabisa, but at the end of the day tunahitaji hao watu wote chinga. Kumbuka job yetu hii ni service. Hatuuzi, like hatufanyi sales. Unapata hiyo kupaka makucha ama kupaka makeup, it's something ni natumia nguvu yangu. So hata nikikupaka na hiyo 350 hakuna kitu imepunguka upande wangu.
Jamani, ni kweli.
Plus pia si unajua kuna ile kutoa tithe na kuna ile ku give back to the society.
Yeah.
Yeah.
So every once in a while ukipata huyo client mwenye ana complain hivyo sana, sisemi ati sasa watu wako wana complain, but pia unaangalia mteja amekuja, amejitolea, ametaka kupakwa, maybe amekuona TikTok, ametaka, ametamani sana kuja experience services zako. Huwa sikatai, sikatai, but pia inakuanga na limit.
Yeah. Yeah.
Unaweza mwambia tu ni leo peke yake, next time ukikuja at least kaza mkono, and then una make sure umemfanyia kazi fiti, ndio akienda acompare na place ingine anasema yenyewe hiyo 500 ilikuwa worth it.
Yeah.
Next akikuja, hata kama alikuwa amekupea 350, atalipa 4 so.
Very true. So wadau, nadhani mmesikiza hiyo. Hiyo ni challenge yenye wanabiashara wengi I think wana face. Ama namna gani, TK?
Iko sawa.
Hata TK huyu ni mwanabiashara, najua pia upande wake pia anapitia. Kuna wale wase wengine naye hata kutolerate hivi atakufukuza. So hiyo venye una handle mteja wako ina matter sana. Na which time of the year, nani Hillary, yenye hii biz yako iko poa na iko mbaya, ama hii yako inakuwaga tu poa kuanzia Januari mpaka Disemba?
Ai, haikuangi poa Januari mpaka Disemba. Si unajua tu hii job yetu iko na seasons. Kuna wedding season. Seasons ni mara tatu kwa mwaka. Kuna hiyo April, kuna August na December. December ndio saa the peak season kabisa. But 3 months of the year ndio kazi inakuanga fiti. Hizi siku zingine ni kusukuma tu, ni kujaribu. Juu kama saa hizi tunaona ni back to school.
Yeah.
Wewe utaenda kutengeneza makucha ama utaenda kubuy uniform?
Hiyo naye lazima umshughulikie mtoto kwanza.
Utaenda kununua wig ama kuinstall wig ama utaenda kulipa fee?
Ndio hiyo tu. Mm.
So kila job iko na season na kwa kila season tunashukuru God. Siku ya kupata, siku ya kukosa, we give thanks.
Yeah.
Hiyo ndio kitu ya maana kabisa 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 kabisa, kushukuru.
So Hila, ni kitu gani customer ashai kuambia hiyo kitu yani hujaisahau kwa biashara?
Hata si customer.
Yaani ukikaa tu chini unakaa unasema tu ah, yani atuambie na mzuri.
Mbaya ama mzuri? Both mbaya na mzuri. Ile yenye customer shai kuambia mzuri na ikakupatia moyo na unaikumbukanga mpaka wa leo, na kuna ile yenye pia customer shai
Mzuri.
Ya mbaya.
kuambia mbaya ikakuudhi, lakini at the end of the day ilikuwa kwako ulikuja ukaichukulia kama motivation.
So mzuri, acha tuanze na mzuri. Juu mzuri we get a lot of positive comments all the time.
Yeah.
Lakini si unajua pia binadamu huwezi jua.
Yeah.
Mtu anaweza kuwa anakushower na kuflower mbele yako, lakini huku nyuma kuna venye tu anaongea.
Yeah.
Unajua mimi Beauty Nation nimekuwa hapa Busia for a very long time. And a lot of people, especially wanawake, wanangojanga dem afail. Kuna watu wanasherehekea kufail kwako.
Yeah.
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 But mimi naye siwezi kataa. Mi I get a lot of compliments from people. Watu wananiambia unafanya kazi poa, una like ukishughulikia mtu anakuambia sijaitengenezwa hivi, hata Nairobi sijaitengenezwa hivi. I get a lot of compliments. Hizo zinanibambanga. Nikisikia hivyo, kesho naenda kununua hiyo kitu ingine yenye nimeona kwa TikTok yenye sina. Na try ku make it better than that. Hiyo ndo hiyo kitu hiyo kupata hiyo positive response huwa inani motivate mimi nataka kufanya vizuri.
Yeah.
And then the side ya vitu negative, I hear also a lot of negative things about me, about Beauty Nation as a brand.
Yeah.
Hata ile siku Abuya Abuya alinifanyia marketing, kulikuwa na negative comments hapo, but sijui Abuya alikuwa anazidelete, but they were quite personal.
Yeah.
Na get, oh, sijui nini, mtu anaweza sema malaya. Naweza sema
Hatari sana. Ongea tu, ongea, ongea. Ongea.
watu wanasema hapo malaya, sijui nini, wacha kuadvertise ghasia, takataka, nini, vitu kaa hizo.
Noma sana.
So vitu kaa hizo huwa zinakaa.
Noma.
So kitambo ilikuwa inaniuma. Unakumbuka kuna time hadi nilihamanga tao juu hizo negative comments za watu.
Yeah.
Nikaenda Kakamega for like 7 months.
Nilikuwa na feel ni kama negative comments za watu zinaniingia, zinaniumiza. And then unapata hawa ni watu wenye nimekwambia mimi huchukulia clients wangu kama beshte zangu. Na mimi nikifanya job napeanga 100%. Na sinanga ile unafiki, sinanga ile ati yo na kuambia unakaa vizuri na ukai vizuri, like kuna ile tu sikwangi na hiyo two timer. Sinanga ile wivu, like nikikwambia, like I want the best for madem. Mi ni champion for girls and women. Mi hufurahia kabisa madem wenzangu wakiprosper. Sasa ukipata mtu anakuambia kitu kaa hiyo, anataka kukubring down, huwa inani hurt sana, na mi huchukua personal. Sijui mimi ni last born, nakwanga very emotional na nakwanga easily hurt. Self esteem yangu na ego yangu na pride yangu inaweza gwarika kwa urahisi sana. So ukipata kitu kaa hiyo ukiambiwa, inakubore. Sometimes unapata watu wamekaa chini mahali wanaongea. Kuna time client mwingine alikuja akaniambia, hata si client, ni mtu alikuja akaniambia alienda place ingine kutengeneza nails, akaulizwa, akasikia sijui watu wakisema, wakauliza ati unatengenezwanga wapi? Juu I think alikuwa amekuja hapo for the first time, akasema anatengenezwanga kwa Hila. Akaanza, "Huyo Hila anafaa kuwe mbali, huyo msichana si anafaa kuwa amenunua sijui gari gani, huyo msichana sijui time yake venye alikuwa sijui aje, yeye ndiye alikuwa the big name ya kusema, waheshimiwa wote sijui wa big fish wote wa Busia, sijui nini." And you're like, we mimi tu ama Hila mwingine?
Vitu zenye hata hujuzi pia.
So vitu kama hizo zilikuwa zina bruise ego yangu, zina bruise ego yangu. And then unapata hiyo mdomo ya watu yenye vitu zenye watu wanasema zilikuwa zinani affect sana. Kama hiyo time yenye ilifanyanga nikahama, kulikuwa na a lot of, "Oh, Hila, Hila this," mtu amesema, watu wanakuja hapo wana discuss, alafu wewe unatoka unarudisha huko, alafu utasema ilisemekana wapi? Kwa Hila.
Kwa Hila, yeah.
So huyu mtu anakushikia grudge. Kumbuka mimi niko kwa biashara. Mnakumbuka kuna time nilikuwa na msichana mwingine Mkamba, sitaki kusema jina. Nilikuwa na msichana mwingine Mkamba and I tried kutrain huyo msichana kazi. Nikamfunza job, akashika job. Unaona?
Kama bado uko tao.
But na nilikuwa na try kumwambia ka ukijua kwa salon watu wanaongeanga vitu mob. Na watu wakiongea kwa salon, it doesn't mean kama unajua huyo mtu anaongelelewa umpelekee. What happens in Rome stays in Rome. What happens in Paris stays in Paris. Kitu yenye na happen kwa Beauty Nation inabaki Beauty Nation.
Beauty Nation, ibakie Beauty Nation.
Because mimi Hila nikianza kusema vitu zenye watu wanasemanga kwa shop, si nitaharibu vitu mingi.
Kabisa.
Nitaharibu ma marriage, nitaharibu friendship, nitaharibu hadi sisters watakosana.
Kazi pia itaharibika.
So I tried to train her and I think that is the biggest, biggest, biggest regret of my life kwa hii biashara. Kukutana na huyo msichana, kukutana na kumtrain kazi, it just, ushaona mtu kutoka from grace to grass. That is what happened to me. I'm very sorry to say, but this girl was just, she just made a turning point ya biashara yangu, jina yangu as a person. Alibruise, yani aliharibu kila kitu.
So painful.
Hatari sana.
Vibaya sana. So alikuwa anabeba maneno anarudisha huko, huyu anarudisha hivi, and then ni kama ilikuwa, niseme ni kama kitu imepangwa. Walikuwa wamesema sasa tunataka kumwangusha. Eh? And then hiyo time pia nilikuwa tu very, niseme nilikuwa weak, roho yangu ilikuwa very weak hadi nakumbuka niliendanga kwa Mike nikamuuliza nifanye aje, 'cause hiyo time amekukosanisha na clients wako wote, amekugonganisha na kila mtu, watu wamehama TK, watu wanakuongelea vibaya, watu wanataka kukufunga.
Hatari, hatari sana.
Watu wamedecamp kabisa, nobody wants to associate with you. Imagine siku moja umeamka, wewe ni mtu mzuri, watu wanakupenda, wamama. Nilikuwa dina clients wakubwa wakubwa.
So So acha nikucut short, mjua alikukosea nini?
Eh?
Unaweza samehe msichana?
Eh, nilishamsamehe.
Ushamsamehe. Na huwa mnaongea?
Tukipatana.
Mpatana. Hiyo ni kitu ya maana. So Hila, nataka pengine uelezee kamera. Ni client mgani mwenye wewe ushai lose ni huwa inakuuma mpaka saa hii na ungependa akuja kutafute ama umfanyie kazi?
Na pia tunataka uface hii, especially camera one. Nadhani camera one iko sawa sana.
I think nataka at least kuna client mwenyewe unaweza lose useme una lose.
Na usiogope kumname kwa sababu maybe
Yeah.
Alikuwa wa maana sana.
Wa maana sana na ungependa labda hii interview ataipitia ataona. Na maybe kama ulikuwa umemkosea ama nini, unaweza
Na pia kama hata ukuwa umemkosea, labda ilikuwa tu ni maneno ya watu ama fitina.
maneno ya watu, kwa sababu ni vitu ya saluni.
Yes.
Umesema saluni ya ni vitu ya kichochezi ya.
So hapo kwa client kumention name itakuwa ngumu. Unajua kwa nini? Si client mmoja.
Oh yeah. Okay, wajumuishe tu wote basi.
Okay, jumuisha tu ya.
Ilifika point nika lose like all my clients, like what, kila mtu mwenye alikuwa client wangu at that point waliniacha, na ilikuwa juu ya maneno tu ya watu, sio vitu za ukweli, unaona?
Na feel. So painful.
So sijui hata nitasema aje. Ni wengi, ni wengi, nilipoteza watu wengi hiyo time.
Pole.
Sasa.
Nilipoteza watu wengi sana hiyo time, na naweza taka, asante, naweza taka warudi.
Ongea nao. Chance nataka uongee nao.
Ndio, chance ndio hii hapa.
Naweza taka warudi,
Yeah. Yeah.
but vitu zingine pia za past tunaziacha tu kwa past, unaona?
Yeah.
Take time yako kwanza, take time yako. Take time yako.
Cut.
Vitu za past tunaziacha tu kwa past. Kama I think mentor si umekuwa best yangu for long, like unajua clients wangu wengi wenye wamekuwa clients wangu saizi hawako, wako places zingine. Okay, inaweza kuwa hata mtu hajatoka kwa ubaya, hii ni biashara. Leo we utatoka, we ni client wangu, unanipenda, sisi ni mabeshte.
Yeah.
Kesho sister yako akifungua nail parlor, utakosa kumpromote?
Nitampromote.
Si umeniacha?
Yeah.
Umeniacha kwa ubaya?
Hapana.
Aya, wewe ni client wangu, wife yako aende afungue the same business, utaacha kupromote wife yako kuja ni promote? Umeniacha kwa ubaya? So kila mtu anaweza kuwa kuna reason yake ya kukuacha, na most times iwezi kuwa ni mbaya.
Yeah.
Hiyo time yenye nilitake a break, hizo 7 months off, ilikuwa very hard. I went through depression, I went through, yani hadi nilikuwa natumia sasa drug abuse ile ya kabisa ya kuharibu, kufinish hard drugs. But hiyo time ndio nilikaa chini nika reflect, nika try ku seek help, na ndio nikakuja kurealize facts kama hizi. Sio kila mtu amekuacha kwa ubaya, unaona? And then at the end of the day, kazi yako ndio inakutoa nje.
Very true.
Niko na clients wengi wenye nilipoteza, but eventually they will come back, wenye wata come back.
Yeah.
Asante.
Saizi Mungu ile wimbo ya mwaka yangu iliyoliwa na nzige amerudisha. Clients wangu majority of them ni wageni.
Amerestore.
Niko na a few clients pia wenye wameni hold back from day one, na wa big up na nawapenda,
Yeah.
Asante.
but naomba pia wengine wageni waendelee kuongezeka. Mungu pia akiona kitu mbaya anaweza itoa, wewe uone ni kama ametoa kwa ubaya, but hiyo kitu inakuokolea mahali. Maybe alikuwa ana evade disaster.
Ilikuwa na reason ya.
Unacheki? Haya. Kando na hiyo pia, si nimekwambia mimi ni champion for girls and women.
Yeah.
Nataka growth. That's why mimi sasa na advance kwa vitu zingine, because najua hawa vifaranga wangu wanaenda pia waki grow, waki grow, waki grow.
Yeah. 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 Yeah.
So si expect kuwa na the same people. Na pia mimi napata tu clients wageni time and time and time again. But that was a very trying time for me, na nashukuru Mungu nilipita.
Yeah.
So
So touching sana. Emotional sana. Yeah.
nikiongezea hapo. Ila unajua wewe ni brand kubwa. So brand na brand zikiwork pamoja ni kitu kingine ya maana, si kitu poa sana.
Yeah.
So ni mtu mgani ama ni msanii mgani mwenye wewe ungetamani kufanya naye kazi? At least ukipewa chance ya.
Ama ukipewa chance celeb, wacha tuseme tu ni celebrity gani saizi kubwa,
Hata
Watao.
especially wacha tuseme Kenya.
Kenya ya.
Kenya. Kuna nini ulikuwa umename before, lakini sasa saizi tukiongelea saizi umepewa chance ya kunini, especially msanii.
Saa hizi.
Wacha nigusie kwa msanii. Umepewa chance ya kumfanyia kazi. Ni msanii mgani haswa unaweza chagua na unaweza penda kufanya naye kazi? Nadhani swali yako ilikuwa hivyo.
Yeah.
Yeah. Given opportunity saa hii.
Wait, this guy is asking through my interview.
Wasanii ni wengi. Sasa siwezi sema tu mmoja, ama lazima tu
Au tunataka tu
So mmoja
niseme tu
mmoja, umepewa tu
tu
mmoja.
chance ya mmoja.
mmoja.
Mimi saizi naweza taka kufanya kazi na Kate.
Okay.
Kate actress.
Yeah.
Yeah.
Favorite wako huyo.
Favorite.
Ongea na yeye.
Kate.
Kate atakuona hapa.
Ambia Kate atakuona
Ongea na yeye.
Kate.
Ambia Kate kitu.
Hata hajaifika Busia, hata labda hajui Busia ni
Atafika,
Atafika raundi,
wapi.
atafika.
atafika. Na lazima atakuja mpaka Beauty Nation.
Atafika kwa sababu kazi unafanya by the way ni kazi kubwa sana. Na yeye pia I think akienda akikufuatilia atajua kazi unafanya. By the way, sijui kama hiyo kitu naiona venye mimi naiona hivi. Unajua mwenyewe uko hapa kwa position unaweza iona ni kubwa hivi, lakini sisi tuko nje tunaiona Hila wewe ni big brand.
Sana.
Yenye umeshinda hii Busia by the way.
Sana. Sana.
By the way, kile naweza kuambia umeshinda hii Busia, inafaa unini? Mwambie Chinga. Mwambie Kate.
Ongea, nadhani ongea na Kate, ongea na Kate kidogo na sisi tutakuletea.
Sasa sitakuletea Kate lazima.
Tutamleta. Tutamleta. Uncut wataleta Kate mpaka penye huko.
Okay. Kate sasa, mi naitwa Hillary Beauty Nation, makeup artist deadly kabisa wa Busia, the baddest according to me, sijui according to wewe
Yeah.
And some part of Asia.
na according yeah, in Busia and some parts of Kenya.
Yeah, the world. Kenya, some part of Kenya.
I would really love to work with you one day. If you can come to Busia one day, hata kama unapitia pitia ukienda Uganda nini nini, please shout out. Pitia tu hapa utusalimie. I would love to do your brows, to do your wigs. I admire your style and I love you so much.
Kabisa. Manze imekuwa touching sana. Hillary amegusia especially ile mahali yenye ilikuwa kama downfall yake, na ni kwa sababu ya maneno ya watu, mtu anabeba maneno hapa anapeleka pale. Imekuwa emotional sana. Hata karibu alie bana kidogo sasa.
Hata karibu nilie lakini si ingilia, najua.
Kama ungeingilia katikati na vitambaa, mambo ilikuwa imechemka.
Hii ni kitu ya maana sana.
Lakini inakuwaga hivyo. Hii ni Unkut mazee, si tunawapatia vitu live kabisa.
Chinga, kuna mtu amenitumia message hapa.
Yeah.
Anasema anauliza mbona Hila huyu anafanana na Rihanna ama sijui Mjaka Mfine. Hebu tueleze uko related nao ama ni nini mbaya? So maswali kama 4 5 6 I think nikiangalia kwa mtandaoni wamenitumia hapa.
Wamekutumia. Yeah.
So yeah, unaweza tuambia.
Okay, mi pia mi ni fan wa Rihanna, mi ni Navy. Napenda sana Rihanna and most of my styles mi hutoa kwake, inspo, makeup, nini, manywele. And I think nikifanya makeup especially yangu kwa TikTok, nikifanya hizo transition huwa na try kumime kucopy style yake. That's why watu husema tunafanana. Because hata ukiangalia search bar yangu, ukiangalia inspo zangu kwa simu saizi utapata most of them ni Rihanna, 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 Rihanna. And then Mjaka Mfine, she's just a pretty lady, she's very beautiful.
Yeah.
Na I guess tuko tu na resemblance juu maybe tunavaa wig, tunaweka lashes refu, na tuko very bold, very unapologetic, kitu kaa hiyo. So nafurahia kukuwa associated na watu wakubwa wakubwa.
Mimi naona huyu dem inafaa umbariki. Unajua kiaje? At least mfanye hiyo kitu. Unajua kenye Hila ameguza hivi.
Siku moja utakutana. Siku moja utakutana.
Akutafute.
Siku moja utakutana.
Unajua inafaa umpromote.
Yeah. So Hillary, kuna swali pia niko nayo ingine, tukiendelea endelea. Kuna ni watu ngapi, as in, ni kiwango gani ya watu as in kibao wenye ushaifanyia makeup kwa siku? Na hiyo kiwango ya hao watu, hiyo pressure uli handle aje ama unaweza handle aje?
Chinga, sometimes mi hufanya kazi watu wengi hata sina lose count. Especially kwa weddings. Wewe unajua tu weddings za Wasomali.
Yeah.
Hapa Busia most Somalis ni mimi huwa na wa makeup.
Yeah, una.
Na unajua venye Wasomali wanakuanga rough.
Yeah.
Hawatakangi kungoja. Hawakuangi patient.
Ndio.
So kuna kuanga na hiyo pressure. Hillary harakisha, Hillary harakisha. So mi hutry kublock tu hiyo kusikia na najaribu kuharakisha tu mkono. Huwezi furahisha kila mtu, wengine wana disappoint, wana feeling disappointed wanaenda, but mi hujaribu juu mimi pia ni binadamu tu.
Yeah.
The other day pia nakumbuka hiyo last weekend tuli transnight. Like we literally worked from morning 7 a.m. Nimesimama tu 7 a.m. mpaka jioni. Tukaenda mpaka 2 2 2 a.m.
Yeah. 2 p.m. Haya. 2 a.m.
asubuhi.
morning. Ulianza morning tena mpaka morning.
Nilianza 7 a.m.
Hatari.
Tukaenda hivyo hivyo hivyo, watu wanaendelea tu kukuja. Kulikuwa na wedding tatu tao last weekend. So watu wanakuja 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 wanakuja. Tulimaliza kazi mimi na Ana saa 8:58.
Hatari sana.
Tukapanda gari, tulichukua taxi tukaenda Nambale. Tulifika Nambale 3 3:25.
Tukidhani tuta rest kidogo, maids wameshaamka wanatungoja wameoga.
Man.
So tena tukahave kuendelea. Tulifanya kazi hiyo siku mpaka around tena 11 ndo tukarudi tao Busia sasa kurest.
Wow.
Nika rest for one hour, tena nikajipata niko kwa shop.
Hatari sana.
Hatari.
So unaona huwa nasemanga job ikikuja ni vizuri kuifanya juu sometimes kuna kaukaga.
Kuna kaukaga. Yeah.
Alafu juu kitu ya makeup ni mtu anakuja sababu ako na hiyo urgency, anataka kuenda mahali. Si ati utamwambia kuja kesho, hiyo event ni ya hiyo day.
Yeah.
Akienda place ataenda kutengeneza place ingine, hatarudi.
Very true. Yeah.
So unajaribu tu uongeze speed, ujaribu kuongeza speed, usatisfy kila mtu.
Na pia tena ufanye kitu yenye ina stand out.
Ufanye kitu na stand out because you need that money. And then unajua mimi nikikuona tu hivi kwa mlango yangu nishapiga hesabu ya pesa yako kwa mfuko.
Yaani lakini umeshahesabu.
Sijakuguza lakini nishahesabu.
Maana biashara.
So ukienda inaniumanga.
Hatari. Eh, hiyo nayo lazima iume.
Sasa mi jaribu tu, mi jaribu tu. So watu naendanga hadi sometimes nafanya up to like 30 40 people in a day kwa hizo events.
Wow.
But unajua kuna tu hizi siku weekdays, kuna time yenye umekaa tu. But kama niko peke yangu, the most wenye nishaifanya ni hiyo tuseme hiyo kitu kama 30, 25, 30.
Yeah.
Tukiwa na Ana tunapiganga hata 60.
Hatari sana. Hatari sana. Hii hata mimi mwenyewe siwezi bana. Na mimi ni mwanaume.
No,
Inachosha,
Noma.
challenging mgongo. Hata
inachosha sana.
Noma sana.
time nilikuwa na ball, nilikuwa napiga piga shughuli mpaka mgongo inaitana, lakini hakuna ku give up.
Hatari. So Hila, hii job yako nimeona ni passion, ni kitu umekuwa passionate nayo, umepush sana kwa sababu umetupatia story yako venye ulianza na mpaka penye umefikia. Niko sure kuna vitu kibao labda nini, ni kitu gani kubwa ama ile mzuri sana yenye hii kazi ishai kukufanyia? As in do yenye imetoka kwa hii kazi yenye imekufanyia kitu standing out, ile kitu big sana.
Okay, kazi imenifanyia vitu mingi. Hii kazi imenifanyia vitu. Nawaambia mimi siwezi acha hii kazi. Hii kazi. Kitu ya kwanza kabisa yenye naweza furahia, hii kazi imenipea jina. Imenipea jina. You know, it's different kukuwa tu wewe ni makeup artist na ukuwe wewe ni makeup artist mwenye unajulikana.
Yeah.
Kujulikana iko na uzuri wake.
Advantage.
Yeah.
Juu ukiwekwa katikati ya huyu mgeni na huyu mwenye anajulikana, kila mtu ataenda kwa huyu mwenye anajulikana. As much as hata huyu mgeni anafanya kitu fiti.
Very true.
Yes,
So, naweza shukuru juu at least imenipea advantage.
Mm.
Nikienda like ni kama kitu kama household name. Ukisikia tu Beauty Nation by hata kuna watu wanijui, hata hii weekend yenye jana. Jana ilikuwa saa tu. Jana nilienda wedding na watu wenye wako huko wanijui mimi. Lakini venye mtu aliniita Hila ndo akaanza, ah, huyu ndo Beauty Nation, Hillary, Hillary. Hawako hata wanajua. So hiyo jina kuna venye nilikuwa na expect kufanya like 5 people but eventually nikaenda kufanya 10.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So kitu ya pili naweza sema kwetu nyumbani naweza sema nimejenga tu hao ya mamangu na hii job.
wow.
Na hii kazi.
Na hii kazi, eh?
Cheki ya.
Ai, ai, ai. Amazing sana.
Si rahisi. Kitu ya
Amazing sana.
Ya na hii job.
Aha.
Alafu pia kwangu ni Uganda. Kwa Uganda kwangu kuna venye pia imenisukuma. Naweza shukuru at least siko homeless. Juu ya hii job.
Yeah. Hatari sana.
Alafu pia some other investments, mtoto, shule, like I don't have to like kutegemea mtu. Mi huwa napanga mambo yangu, nalipa vitu zangu kivyangu tu, sisumbuangi mtu yoyote. And then at least my siblings and my parents wakikwama, at least wako na mtu, wanajuanga wako na mtu mahali mwenye atawatoa kwa block.
Unaweza tegemea. Yes. Noma sana.
So nimesikia hapa Hillary akisema anaishi Uganda. Mbona uli prefer kuishi Uganda kuliko Kenya?
Uganda na sio Kenya.
Si Kenya.
Na unafanya kazi Kenya.
Na unafanya kazi Kenya, wewe ni Mkenya, kila kitu yako ni Kenya.
Na wewe ni Mkenya.
Mbona?
Uko sure mimi ni Mkenya?
Ha?
Sio ni Mkenya.
Uko sure mimi ni Mkenya?
Sisi tunajua ni Mkenya.
Si tunajua ni Mkenya. Nimeangalia hii.
Unajua?
Nimeangalia hii.
A shortcut, eh?
Unajua Waganda inakuwa kama kidonda.
By the way, why UG na sio Kenya?
I think kila mtu ako na preference ya place anaweza taka kuishi.
Yeah.
And then hiyo time nikikuja Busia, see, you remember how things were cheap in Uganda.
Yeah.
Kila kitu Uganda iko very cheap and very convenient.
Hadi saa hii.
Yeah, and then kupata place permanent yenye unaona Kuna vitu zenye decisions zenye huwezi reverse. Kama umeona umeshanunua hii kitu, umeinunua na umeinunua ni yako. Umeamua mimi ni mtoto mdogo, nataka kujibuild by hii time, by hii age, nataka nikuwe nimefikisha kitu fulani, una get? Yeah. So kando na hiyo pia mapenzi kidogo huku huku, but nashukuru tu.
So, unasema mapenzi pia ndio ilichangia kupeleka Uganda.
Kidogo, mapenzi ni kidogo.
Hatari sana.
Ni right
Kwa mapenzi hapo tunakuja ila hapo kwa mapenzi tunakuja. Sijataka kwanza tuingilie saa hizi kwa
Napenda sana Kenya, but pia napenda Uganda. It's a very cool place. It's calm, it's convenient. And then pia ni vizuri tu watu wasemange, unaishi abroad. Hiyo pia inabamba. Watu wa Nairobi wakisikia tu unaishi Uganda, wanafurahi, wajui Uganda ni hapa tu Nakuru.
Unajua kuna kitu nasumbua Chinga sana. Sema tu, sema tu.
Mi hakuna kitu yaani Hillary ananibamba manzee,
Eh? Ah, wacha sema mi,
Si ni ukweli?
ananibamba.
Wacha hii mi.
Watu wa Nairobi wakisikia ati unaenda unatoka Uganda, wananipigianga simu, "Hi, nataka vitenge kutoka Uganda, nataka sijui nini kutoka Uganda."
Hillary ananibamba.
Naambia ziko mafuta hizo mkorogo, sijui ni nini, masandals, mapanti, sijui tuma pesa.
Alafu kwanza watu wa huko mbele venye wanajuanga ati hapa kuna ukuta kubwa.
Kuna ukuta kubwa.
Sasa kuingia huko ni tricky.
Ah, kuna time babangu aliniuliza ati hapo Busia mnaonanga Citizen?
Eh.
Yaani watu wanaonanga ni kama ukikuja Busia unafaa ubebe power bank, ubebe maji ya kunywa.
Oh, wanaona ni ocha.
Eh.
Ai bana. Manzee. Bana msituone hivyo.
Bwana ukweli pia Busia hii pia sikia.
Ah, hata hii place yenye tunafanyaga hizi uncut zetu manzee ni Busia na ni place zingine posh sana. So wasidharau town yetu hii.
Unajua Chinga. Chinga, unajua watu wenye watoki wenye wamekaa Busia kidogo wakasafiri kidogo, unajua wametubeba au ndio wametuharibia jina huko nje.
Yeah. Yeah.
Enyewe Busia hatuna Java, hatuna roundabout, hatuna
KFC. KFC.
Zitakuja, zitakuja.
hizo vitu zote zote hatuna.
Ah, zitakuja.
Na mimi kenye naweza uliza hawa wadozi wa town hii, mnaongojanga nini? Town yetu inafaa ikuwe mbele.
Sisi ndo tutainua.
Hmm?
Lakini wase wakumbuke Rome pia ikujengwa na siku moja.
Sisi ndo wadozi wa hii town. Eh.
So ni process with time hizo vitu zote zita come through. So Hillary, just a quick one.
So
TK ni kukata tu kidogo, just a quick one hapa kuna kitu nikuulize tu kidogo na hii ni burning sana. Given a chance ya wamekuofa labda kazi, umepewa opportunity ya job yenye unaweza earn kama 200K per month, uache hii kazi yako, utaweza kuacha ama saizi tukupatie mita moja hapa hivi uachane na hii kazi yako ya beautician, unaweza acha? Sababu venye umesema pia imekufanyia vitu mob. Saizi mtu akupige mita hapa saizi uachane na hii kazi kabisa.
ama more than meter.
Ah. Unaweza achana na
Sidhani.
kwa
Sidhani. Nikipata job, nitafanya tu job, lakini bado hii kazi yangu itakuwa.
Sasa umepewa tu option, option ni moja. Ukichukua hii job hii unaachana nayo, na ukikata hii job unaendelea na hii beautician yako hii.
Ay, itahave kukuwa job ya pesa mingi. Itahave kukuwa job ya pesa mingi sana.
Job yenye una earn 200K per month. Sasa wewe mwenyewe piga mahesabu zako haraka haraka, wewe ndio unajua chenye unaingiza kwa hii kazi yako.
200K per month. Taxed ama untaxed?
Hiyo sasa ni untaxed hiyo. Hata ikikuwa taxed pengine wamekatakata imebaki kama 150 ndio unaenda nayo kwa pake.
Untaxed. Eh.
Utaacha hii kazi? Unaweza acha hii kazi?
Tricky lakini sioni. I don't think so. Unajua mbona? Cause hii job yangu ni calling. So far imenifanyia vitu mob na si job yenye hata nilitoa pesa kujifunza. Unaona? So niko tu within me. And I believe one day, one time pia mi nitapatanga hiyo tu hiyo mita hiyo like 200 bob, 200,000 bob kwa mwezi na hii kazi yangu.
Tena untaxed tena.
Untaxed.
Anapenda kazi yake sana.
So kwa ufupi ila anajaribu kusema yani kama si kazi, yani hii kazi kama si kazi ni kazi bado. Umenielewa vile nimesema? Unajua mimi naongeanga in tongues.
Na bila hii kazi, by the way, bila hii kazi mi ningekuwa nini?
By the way, hata angekuwa hapa leo by the way.
Ningekuwa wapi? Bila hii kazi, na try kuimagine mimi bila hii kazi ningekuwa aje? I think hii kazi ni identity yangu, ni pride yangu, ni hii kazi ni kila kitu kwangu. Hii Beauty Nation by the way ni kila kitu kwangu. You don't tamper with my child or my business. Hizo vitu tu mbili.
So tunaweza sema Hillary, in a way uko successful.
I believe.
I'm not yet mahali nataka kukua, but pia siko mbaya. So long as siwezi gongewa mlango at the end of the month, mtoi wangu afukuzwi shule, chakula tunapata, tunashukuru God.
Ni kitu fiti sana. Amazing kabisa TK.
Hatari.
Anajipush sana na hiyo ni kitu yenye nimependa sana. I think nitachukua pia hii opportunity kupatia timu yangu hapa nyuma ya kamera waulize tu swali moja moja. Nitapatia watu wawili kama wawili. Nitaanza na Trapper. Naweza taka Trapper kama kuna swali ya kuulize at least tukiendelea endelea. Yeah.
Hila, nilikuwa nataka kuuliza venye wewe ni dem na kwa biz yako una deal na madem, maboy na mandugu zetu. Mandugu zetu madada. Ushai approachiwa na hao mandugu madada kwa kazi?
Eh, wanani approachingi mara mingi. In fact, mtu mwenye alifanya nikaanza Beauty Nation in a way ilikuwa ni mandugu zenyu madada. 'Cause sasa unaona ile mimi naona anani admire kwa sababu ya lashes zangu, ananiambia, "Eh, lashes zako ni supu, nywele yako ni smart, nails zako ni mzuri, naweza kuja unitengeneze." Mi najua ni genuine. Eh, but kumbe
Kuna venye.
Kuna venye. So wanakujanga mara time and time, but wenye tu nilisema focus.
Focus.
Ana sana. I think hapo umejibiwa swali ama hujajibiwa vizuri.
Iko best.
Umeridhika.
Iko best.
Uko na swali lingine ulikuwa unataka kuuliza ama twende kwa Alkaline?
Niko fit.
Alkaline, uliza yako. Hiyo swali yako imekuchoma sana.
Imekuchoma sana.
Ah.
Au kijana atulii.
Okay. Mi swali yangu ni rahisi sana. Lakini pia inaweza kuwa tricky kidogo. Swali yangu ni nimesikia story watu wenye kwa beauty industry, hiyo shughuli yenu huwa ina last, huwa i last more than 5 years. Unaona? Na nasikia lifespan ya beauty inaendanga kama ni miaka mingi ni 5. Alafu sasa unasikia hiyo beauty ilifanya nini? Imeisha.
Ilidedi.
Wewe unaweza sema aje about your story?
First of all, na prove wrong. Juu sahizi mimi ni miaka 2016 mpaka sahizi ni 9 years. In fact, nilianza officially 2017, 8 years.
Ni 9 years. 8 years, yeah.
Next year ni 9 years. So nimeshapita hiyo threshold yao na mbali na idabo.
So kitu kama hiyo hakuna?
Kitu kama hiyo hakuna.
Ama ni mindset tu mtu amejiwekea?
But si mindset, si mindset.
I think nitamsaidia kuiweka vizuri swali yake venye ameuliza.
You happen.
Siri ni gani? Siri ni gani nimefanya mpaka umesurpass hizo miaka na bado? Kwanza kitu yenye nimerealize kwa Hillary, the more miaka zinaenda, the more anazidi kuwa moto zaidi na the more anazidi kuwa popular. What's the secret?
Exactly. Secrets venye tu nimekwambia, like sio consistency, diversity. Una diversify na unaenda na trends. Siwezi baki tu ati mimi nilikuwa natengeneza makucha style moja, natengeneza tu like coffin. Natengeneza tu coffin design, coffin design na unashinda umefanya French. Kuna mtu mwenye atataka coffin, atataka almond, kuna mtu atataka stiletto. You have to learn to go with the trends, to go with the trends. And then one secret yenye watu wajuangi yenye mimi hufanya ku stay relevant, saizi naelekea 10 years kwa hii business. I always go ahead of the trend. Ahead of the trend. Nani alijua siku moja watu watavaa wigs hii town?
Hakuna.
Na nimekuanga tu chini ya maji najiivisha, najiivisha, najiivisha kwa kuinstall wig. Saisi unaona?
Yeah.
Deadly, nabomoa kila mahali. Unacheki?
Napiga shughuli kupiga.
Yeah. So saizi by the time watu wana catch up na hiyo story ya wig installation, niko kwa kitu ingine. Na hiyo kitu by the time hiyo time ikifika mtu anaitaka, unauliza, "Hey, kitu kai inaweza pata wapi kwa Hillary?"
Kwa Hillary, yeah.
Kitu fulani inaweza pata wapi kwa Hillary? Sasa time yenye hao watu bado wanaendelea kujifunza funza wakiiva, mi nisha bag. Unacheki, naenda kwa the next thing. Una get?
Yeah.
So kuna wale watu wenye wakangi zio zaidi ya 5 years ni watu wanakuanga wamestagnate, wako kwa comfort zone. So mi try ku avoid hiyo. Naonanga tu something trend, ikitrend, nimeshanyakua, nimeshanyakua, naanza kuambia watu, naanza kuadvertise, naanza kuambia mabeshte zangu na tupa pale TikTok nini nini. Hivyo hivyo tu na tunasonga. Najua saizi watu wanachora eyebrows hivi, next year watu watachora hivi, hiyo mwaka ingine hakuna beauty haitawahi isha.
Yeah.
Watu wanazaliwa kila siku wasichana, watu wana graduate kila mwaka. Yeah, hivyo.
Nadhani Mr. Manman imejibiwa. Swali ya mwisho tu, I think kwa crew nilikuwa nimepeana chance ya swali mbili, but wacha tuongeze moja ya mwisho alafu turudie side nyingine. Dangote, unaweza uliza.
Okay, ila swali yangu ni rahisi. Nauliza tu, ukiamka asubuhi, ukijiangalia kwa kioo, unaona nani? Like nani ukijiangalia kwa kioo, how do you see yourself?
Swali safi sana.
Now ama in future?
Your future.
Swali fiti sana.
Swali mzuri sana.
Swali ngumu.
Hata ni swali nilikuwa nimetaka kuuliza lakini amefanya vizuri kuuliza.
Ah, amesema ni swali mboga kabisa. Unajua amesema swali rahisi sana. Ya ule ingine imekuwa ngumu, hata umeiona imekuwa ngumu.
Ya huyu sasa ndio rahisi sana.
Eh, sasa ndio rahisi sasa.
Jibu ya.
Hiyo sasa ni mboga.
Yeah.
So kila siku nikiamka nikijiangalia kwa kioo, I look at myself in the mirror like this, naona mtu mwenye ako na roho safi, ako na good intentions, mtu mwenye ako ready kuklapia wenzake until kwenye time yangu itafika ya kuklapiwa. That's what I see, like genuinely. Kitu yenye naona genuinely kwa kioo na naona a very big future ahead of me. Kuna I've always told myself that mimi ndo nitatoa familia yangu block. Mimi sina generational money, kwetu hakuna old money. Everything that I have earned, everything that I have made mpaka place yenye nimefika saizi ni hizi tu mkono zangu mbili. No handouts, no yo family sijui money, no wababa sijui ni hizo vitu. Mimi I just hapa tu kila kitu yenye nimemake, and that's why ni ngumu pia, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, especially kwa madem ni ngumu juu hapa Busia kuna ile notion ya dem haezi make it peke yake, ama ukifanya kitu, ukijaribu kufanya kitu ama ununua kitu, oh, sijui nani amemnunulia, sijui nani amemfanyia, kuna hiyo notion.
Bidii. Especially kwa mwanamke, sio rahisi. Yeah.
But mimi nikijiangalia kwa kioo naona something totally different from hizo vitu zenye watu wengine wanaona.
Different, yeah.
Na nimekuambia hiyo 7 month break yangu yenye nilichukua time yenye nilikuwa nimeumia kiroho, nililearn vitu mob. Saizi nakwambia Tike, hata ufanye nini, hakuna kitu unaweza fanya kubruise ego yangu, hata useme nini, hata unless tu udeal umess na mtoto wangu ama umess na biashara yangu, hizo vitu zingine zote papai kwa kijiko.
Ni kitu fiti sana. Na hizo ni changamoto, one of the challenges zenye especially mademu wanapitia hapa nje kwa kazi tofauti tofauti. Not only hii side ya beauty peke yake, but hii inakata cross kwa kazi zote. Ni changamoto sana kwa watoto wa kike. Hillary, labda kuna swali fulani nimetaka kuuliza hapo na kuna mtu pia alikuwa amerequest apate hata from mimi kukua kwa maswali zangu. Mtu especially kwa ule beginner mwenye ako huku nje, pengine mtu mwenye anataka kuanza ama kuventure into beauty na make up hizo shughuli, mtu anahitaji capital ya dongapi kuanzisha hiyo shughuli ama kuanza hiyo shughuli?
Okay, capital ina depend na shughuli yenye unataka kupiga. So unajua mimi nafanya nails, nafanya makeup, nafanya wig installation, nafanya hair, nafanya vitu mob.
Yeah. Yeah.
But kama huwezi anza na hizo vitu zote at once, amua tu kitu yenye unataka. Kuna mtu mwenye maybe ako interested tu kwa nywele peke yake. So kama ni wigs iko na capital yake kivyake. Kuna mwenye anataka kutengeneza makucha. By the way, mimi huwa sikui mchoyo na knowledge. Mimi nimekwambia mimi sikufundishwa. This is God given knowledge.
Yeah.
So watu wanakuja wanani approach wananiambia naweza taka naweza spend kitu kama how much ku start a certain business.
Yeah.
Mimi sitakunyima, imagine nitakulistia down kila kitu yenye unafaa kununua na hata naweza kuplug na places zenye utapata. So kila biz iko na different quotation yake.
Nataka tu jaribu kutubreakia down, especially this is so important kwa yule viewer mwenye ako huko nje, especially kwa ule beginner mwenye anataka kuanza, ako so passionate about beauty and stuff, anataka kuanza. So unaweza tu tubreakia kama ni venye umesema nini fulani anaweza anza, kama ni capital ya chini na hii, kama ni makeup na hii, kama ni nails na hii, itakuwa fiti sana. Ndio ajue pia kama anataka kufanya ni nini anataka kufanya ama anataka kuventure kwa nini haswa.
Oh.
Yeah.
Sasa kwanza kitu ya maana ni kaa ukijua rent. So unajua rent ni different kila mahali. So we kwanza fikiria rent yako na umake sure at least your rent umeipiga mpaka 3 months. Hiyo tusiweke kwa hiyo hesabu ya capital. Rent yako ya 3 months umepiga safi, iko hapo yenye unaweza anza nayo, kwa sababu kwa hii 3 months ujui biashara pia inaweza kushinda. Usijing'ang'ane ulipe 6 months alafu kwa hii 6 months yenye umelipa rent unapata 2000. Unaona, hai make sense. Though biashara pia at long term inafaa ikuwe na unaipea time ndo ishike. But sasa unaangalia at least 3 months of rent is not bad. Juu in 3 months ukiona kama hii location haifanyi, unaweza move place ingine, si uko na vitu?
Yeah.
So angalia kwanza location yako na rent ikuwe secured. And then with makucha unafaa ukuwe na stick-ons, ukuwe na mashini, ukuwe na gel kama tano, ukuwe na towels, ukuwe na pillow, ukuwe na viti, ukuwe so tuseme kama makucha una need kitu kama around 50,000 kama wewe ni beginner utamake. Aya, tukuje kwa nini ingine? Tukuje kwa makucha. Tumemaliza makucha, tuende kwa makeup. Makeup now it's slightly expensive because makeup, bei ya makeup saizi, lakini wacha tuseme tu maybe hata 50K kwa kuanza, though hiyo ni on the lower side.
Bei mbaya.
On the lower side.
Ama tuipe 60.
Ipe hapo around 60. Ununue shades tofauti za makeup, ununue brushes, ununue foundations, ununue ya, so tuseme around 60K will do for you kuanza as a beginner.
Yeah.
Nywele nayo, nywele si ngumu, nywele ni rahisi juu nywele zile vitu umenunua ndio utatumia kwa kila mtu. Unahitaji tu hizo vitu za kuinstall wig. So you need around nywele ni cheap.
Yes.
You need like 30K.
Hiyo ni poa kwanza nayo.
Hiyo ni poa kwanza.
Eh, kwanza nayo kwa vitu za kutengeneza nywele. Hiyo yote ni kando na rent.
Yeah.
Rent at least umepiga tu miezi yako 3 safi.
Safi, yeah.
Hiyo imekuweka kama umejifunika nayo.
So nyingine kenye zauliza, does location matters?
It does. It does. It does. It does. It does. It does. Nakumbuka nikiwa tao, we used to get a lot of clients. Kulikuwa na line refu mpaka nje.
Yeah.
But besides hiyo venye nimekwambia biashara ilienda hivi juu ya maneno za watu, nikakuja Huduma Center hapa, nilikuwa naona ni kama itakuwa ngumu clients wangu kunifuata. At first walikuja kuja, but then wakapotea juu si unajua watu wana believe town ni more accessible.
Yeah. Yeah.
Lakini kazi yako pia inakutoa nje. Mi naweza sema mi unajua mi najulikana. So clients wangu ni wale wa simu wananitafuta. But mtu mwenye anafanya hii kazi Kemodo na mwingine anafanya town kwa barabara, location actually matters.
Yeah. Yeah.
Wa town atapata kushinda huyo wa Kemodo.
Unajua kwa nini mbona nimekuuliza hii swali? Eh? Cause Hila hayuko CBD ndani. Like yeye ako nje ya town.
Uko nje.
Lakini clients wenye anapata ni wengi. Yeah. Ni wengi sana.
Ndio nimekwambia mimi watu wangu ni wa nini. And then pia marketing venye TikTok.
Yeah.
I get a lot of clients on TikTok nowadays. Wengi, wengi. Hata kushinda wa walk-ins.
So unapata mode ya marketing yako sana sana ni online.
Eh, eh, eh.
I think Hillary, kuna hiyo kitu yenye TK ameuliza ya location imenikumbusha kitu fulani. There's a time, wacha nirudishe sasa nyuma kidogo. There's a time ulikuwa tao na nadhani kuna vitu mbili tatu zilikuja zika happen, sijui ndio ukatoka town. Kama siko wrong, hiyo ndio ile time yenye town I think ilikuja ikabomolewa.
Bomolewa ya.
Wakitoa watu wakakuwa stranded na nini nini. Hiyo kitu ilikuwa affect aje, especially wewe venye ni mtu mwenye ulikuwa umeshika pale vizuri?
Ilini affect vibaya sana. Hiyo kitu ilinivunja. I cried.
County, wacha tu nikuwe specific, county ndio walianza kubomoa, nadhani wakaahidi watu watawajengea manini ma stalls zingine mzuri na ya sijui mambo ilikuja ikakuwa aje. Ya, tuendelee Hillary.
Ilikuwa mbaya. Ilini affect sana and then ukumbuke hiyo time ndio nilikuwa siko, ndio nilikuwa bado nachukua break.
Alafu nasikia kuna bomolewa, mimi niko kaunti ingine. So of course lazima ni big up Anna. Anna was there. Alafu na Irene pia alikuwa hapo. So imagine nilikuwa naona hizo vitu zikihappen tu kwa simu. Lakini nilikuwa ilini affect vibaya sana, nililia, ni kama nime lose sijui mtu. Yani hiyo business nimekwambia ndio identity yangu, ndio kila kitu kwangu. Ilini affect vibaya sana, sikujua nitaanzia wapi nikirudi Busia.
Yes.
Nilikuwa najiuliza nitatembea nikitengeneza watu kwa barabara ama niweke umbrella.
Yeah.
I didn't know where to start from. And then nakumbuka hiyo time wakibomoa, manyumba zilikuwa zimehaikiwa bei na zilikuwa zimechukuliwa zote.
Kabisa. Zote.
Unaelewa tu Mauria kwanza walichukua manyumba kila mahali. And then mtu anakuambia nyumba anataka rent ya 2 years ama 1 year ndio uingie.
Yeah.
Nakumbuka hujakuwa kazi.
Noma sana.
So it really affected me sana. But again tu venye nimesema favor, nikapata place. Ilikuwa ngumu kushikisha. Ndio watu wajue nimerudi na niko wapi. Ilikuwa hard sana. But nashukuru tu Mungu. At least tulipita hiyo challenge.
Hiyo time na hiyo kitu ilikuwa ni challenge kwa wanabiashara wengi sana tao.
Sana sana sana. Ili affect kila mtu.
Sana. Kuna hadi watu wenye hawajai amka mpaka saa hii.
Mpaka wa leo. Yeah, very true.
Kuna wenye bado hawajaamka.
So Hillary, where do you see Beauty Nation in the next 5 to 10 years zenye zinakuja?
In the next 5 to 10 years, nataka Beauty Nation ikue kitu kubwa. Unasikia kubwa? Kubwa. Beauty Nation nataka ikue I see Beauty Nation as a very big brand. It will not no longer be a brand in Busia, but I see Beauty Nation in future.
Yeah.
It will be a world, a Kenya, like a countrywide brand, a countrywide business.
Beyond ama beyond.
Yeah. I would love to have like branches in other counties, hivyo hivyo. Alafu pia sio isikuwe tu beauty peke yake, tukue pia na some other businesses pia zenye zimezaliwa na Beauty Nation.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So nikuulizia Beauty Nation, sasa hauna branches yenye unasema kuna branch pengine sehemu nyingine ama nyingine?
Nilitry Kakamega, but then I realized biashara inataka we mwenyewe. So niliona na strain sana, sa ile niko Kakamega watu wa Busia wanaumia, nikiwa Busia watu wa Kakamega wanaumia. So my aunt akani advise, akaniambia you cannot be at two places at the same time.
Very true.
So lazima kwanza nikae chini tena, ni re-strategize, but in future we are going to do that.
So nani Hillary, do you offer training especially kwa wale wenye wanaweza taka kujifunza history ya beauty?
Yes, tunaoffer trainings, hata saizi kuna trainings zenye ziko ongoing.
Na can you share ama hiyo ni private sana, lazima mtu atembelee huko ndio. Pengine kuna mtu ameniuliza kama unaoffer hiyo training, ametaka kujua ina last muda gani na fee pia inachezea wapi.
Free charges.
Oh.
At least waweze kujua ni kitu ya maana sana.
Okay, training tuna offer na sio expensive sana. Ukiwa na 30,000 you can learn something from Beauty Nation and it will not take a very long time, 2 months, 3 months umeshika kazi. Au hiyo utapata kila kitu, but at least you'll have somewhere to start. Yeah.
Okay, nikukate. So mi kenye nataka Hila ambia watu anapatikana wapi, duka yake, shop yake iko wapi, kwenye social media anajulikana kama nani. So nataka tu waambie penye za kupata, penye za kureach.
Oh, saizi tuko located in Busia, but we do house calls, we do visits, home visits, like ukiwa na event, ukiwa Nairobi, ukiwa Kakamega, ukiwa Nakuru, ukiwa Kitui.
Yeah.
By the way, big up watu. Nilisomea Machakos. Na job mingi mi huenda hizo enzi za Machakos, Kitui, huko.
Machakos. So unapiga zote.
So, yeah. Mombasa, mi hutembea. So napatikana kila mahali. Lakini physical shop iko Busia, Busia Town opposite Huduma Center kwa containers, shop number 17. Utanipata mimi mwenyewe in person.
Na ndio the only beautician mwenye ako hapo.
Ama upate Ana.
Handles zako.
Yeah.
Handles zangu ni @BeautyNation by Hillary kila mahali. Instagram, TikTok, IG, Beauty Nation by Hillary.
Namba za simu unaweza share, kuna wale wenye nao wanapenda kupiga tu.
Namba za simu unapiga kama ni kazi Ama maswali, unaweza ni up kwa WhatsApp, unaweza ni DM pia kwa nini zangu kwa hizo social media pages.
Wale wenye sio mtandao. Handle.
Lakini namba yangu ya simu iko kila mahali kwa social media zangu ni 0729 74 6050. Narudia 0729 74 6050. Na ukikuja Beauty Nation you will not regret it. I promise you, you will never ever ever regret kukuja Beauty Nation.
Manzee huu ni Hillary, at least pia ameunpack story yake, imekuwa fiti sana. Kuna maswali zenye nimetaka kumuuliza hapa kuingilia vitu, especially mambo ya mapenzi, lakini kuna mahali hapo story fulani akishare aliongelea tu mambo ya mimba, nikajua huyu ako na mtu. Sasa hata tukiingilia huko tutapata faida gani?
Nani ako na mtu? Niko na mtu wapi?
Hillary, uko na mtu by the way?
Niko na mtu wapi? I'm very single and very very single.
Wacha turudi hapo. Hata ni vizuri ameingia box mwenyewe.
Yes.
By the way, are you married ama uko single, Hillary? On a serious note.
I am single. I am single.
Yeah.
Searching.
I am single. Not searching, but I am single. Yes. I'm single and searching for money.
So
Eh?
hautaki nini na pia kama ni jamaa mwenye ako na pesa hiyo tayari, utamsearch na pesa yake ama unataka tu kusearch pesa peke yake?
Mapromota, unajua mapromota tuko wengi. Yes.
Nilikuwa hiyo swali na imeniumiza sana, but vizuri Hillary pia venye amepasuka mwenyewe.
Kwa sawa.
Amefurahia. So uko single, very single.
Niko single. Na enjoy.
Unaweza mingle pia ukipata mtu serious. Iko open kabisa. Hillary ako single.
It's uncut.
Tuko na single lady hapa hivi.
Single lady in the house.
Mwanabiashara tena pia hatari sana.
Mother of one.
Type ya mwanaume mwenye unaweza taka ni mwenye anakaa aje ama mwenye kwa aje?
Ama
Unajua mademu naye mnakuanga tofauti na sisi sana. Juu jamaa atakwambia tu mimi bora demu ni mrembo, ako na haga imetosha.
unajua chinga kuna sikia, kuna type na kuna taste.
Ndio hiyo type sasa I think inaweza cover yote. Okay. Hillary labda ndiye anaweza tuambia yeye ndio dem hapa.
Eh, eh.
Kumbuka yeye ndio dem. Type ya mwanaume labda mwenye unaweza taka. Juu niko sure kuna wasee hapo nje. Labda hiyo kitu pia ilikuwa inawaban sana. Kujua huyu dem ako single ama ako na mtu.
Wewe jitume tu. Kama unajiamini jitume.
Na kama
Sitasema type.
Mwanaume ni kujituma.
najitumanga na sipati kitu.
Huh?
Kama najitumanga na pengine sina kitu, lakini unajua kuna majamaa pia jamaa anajituma.
Anajituma. Sasa
Anajituma ni ile tu kajafunguka bado.
kuna pia kujituma kimoyo moyo. Sasa kama mimi mwenyewe nimejituma kimoyo moyo lakini fanya nini sasa?
Juu kuna ule dem mwenye okay, atakwambia tu jitume, lakini kama una kakitu mazee,
Ah.
Mm.
atasema nini? Ni tricky.
Hapo kwa kakitu ni ngumu. Unajua mimi kwanza, mi nategemewa na watu wengi. Nategemewa na watu wengi sana. Ndio tu ukisikia watu wakisema ati oh, Hillary saizi anafaa kuwa amenunua gari, anafaa kuwa amefanya nini. One thing I was taught and one thing I am very good at, this principle nilifundishwa nikiwa sijui high school ama wapi. I have always learned to live within my means. Hiyo kitu imenisaidia sana.
Kitu poa sana.
Maana sana.
Unaona pressure ya maisha, pressure ya mademu wa Instagram, mademu wa town, hapa Busia town, kuendesha magari kubwa kubwa nini, hiyo pressure, my time will come.
Yeah. Yeah.
But mimi nimelearn ku live within my means. Unacheki? So, hata wewe ukikuja kwa maisha yangu, kaa ukijua lazima tu pia we kuna venye utakuja
Kama umejipanga.
huwezi kuja tu hivyo. Sasa tena hiyo itamaanisha tena mfuko yangu ndo tena inaku nini?
Yeah.
Si mbaya, yes, sijakataa, lakini itakuwa ngumu kidogo. Saizi mambo ni mengi.
So inafaa tujitume.
In short, Hillary, chenye Hillary anajaribu kusema, Hillary anataka mwanaume mwenye anajituma, mwanaume mwenye amejipanga, mwanaume mwenye ako stable.
Pia usikuje tu.
Hata lea mtoto wake tena akulee wewe.
Unajielewa.
Ndio hiyo.
Eh.
So kama yuko single, kama unataka kupata mambo yake nini nini, I think unajua mahali penye unaweza mtafuta, ameshare handles zake, ameshare location yake, unaweza mpata, but ako open yaba ni mtu yoyote. As long as unajituma mwenyewe atakuvet huko mbele mbele.
Lakini ongora, lakini pia hatuko hapa sijui kumadvertise kama ni kumadvertise kama ati anatafuta mtu.
Ah, ah, sitafuti mtu by the way, sitafuti mtu.
Yeah, atafuti mtu by the way. Yeah, unajua kuna design umeiweka, mimi hata sijafurahia.
Sitafuti mtu.
Kusema ukweli mimi sijafurahia.
Niko sawa.
Eh, yes, atafuti mtu wako sawa.
Niko sawa.
Ne.
Anataka hao ndio wamtafute. Si
Eh,
Ah, ah.
ati anatafuta. Yeye ndiye anatafuta.
Na
Sijasema.
ona, ona.
sitaki mtu anitafute. Na sitaki kutafutwa.
Nimembook kwa sababu roho yangu venye sasa tuko tuna communicate.
Bibi yako atakuacha wewe.
Yes.
Kauli yako.
Yes.
Unkut on Air.
Manze imekuwa amazing sana. I think tumekuwa na Hillary, amekuwa guest wetu wa leo. Tumesukuma sukuma shughuli vizuri, mmesikia stories zake, ame unpack kila kitu. I think before we wrap up, Hillary, nataka upatie advice na word of encouragement kwa, sijui kama nitawasema beginners ama wacha niseme wale wanataka kuventure kwa hii shughuli.
Mayule
Unaweza wa advice aje na kuwa encourage pia? Yeah.
Okay, venye nimesema mimi I am a champion for girls and women. Na kitu ya kwanza ni naweza taka kuadvise any girl mwenye amekaa kwa nyumba ana watch kwa simu ama una watch kwa lapi. Kitu ya kwanza venye tu kitu mimi imenipush ni ku live within my means.
Yeah.
Usiende kwa shop ya 30,000 juu ni shop kubwa na umeangukia deal maybe ya 100K, umekimbia umeingia kwa duka ya 30,000. Hiyo 30,000 na hiyo 100K yako unaweza lipa miezi 3. Alafu hiyo mwezi ingine utafanya aje? So una live within your means na una plan ahead. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, it's okay to have one wig. Usishikwe na peer pressure. Hiyo wig yako moja kaa nayo. It's okay to have a few clothes. It's okay to have one perfume. Si lazima ukuwe na vitu mingi. Hiyo pressure isikushike. Unaona, utaumia. Saizi utajifanya unafurahisha watu, unafurahisha marafiki zako, eventually kikikuramba, wewe ndo utakuwa wanakusengenya huku nyuma, wakikucheka. I see this a lot of times. So pressure ya maisha isikushike. Enda pole pole. Imagine hakuna mtu atakupiga juu uko na umeshuka nini knotless. Hakuna knotless inakaa vizuri. If that's what you can afford, go for it until siku yenye utamanage kununua hizo vitu watu wanaita sijui Peruvian hair, sijui Vietnamese hair.
Paris.
Pressure ya maisha isikushike. Kitu ya pili, if you want to venture in this business, pia venye tu nimesema, usiharakishe. Go small. Go small. Rome was not built in one day. Mimi Hillary sikufika hapa mahali niko in one day. Nilianza tu polepole, nikilamba watu polepole, nikibembeleza, nikitengeneza makucha. Leo inatoka, kesho anarudi unamwambia acha nikuwekee bure ama acha nikutengeneze. Pole pole tu. Hakuna kuharakisha. Alafu usi give up haraka. Usi give up. Kitu yenye hufai kufanya kwa maisha yako ni ku give up. There is no room for giving up. As a woman, as a girl, as a female, you should never ever ever give up.
Yaani kupeana juu.
Usijaribu.
Yeah.
Sukuma mpaka usukume, push, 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 push.
Sio.
Nakumbuka kuna one of my high school teachers alituambia as women hauwezi kaa chini because one day ukikuwa na watoto wako alafu uumwe na kichwa ama ugonjeke na uko na watoto wadogo ama mtoto mdogo, atalala njaa?
Yeah. Haizi lala njaa.
Atalala njaa?
No.
You know these men, huwezi jua with men.
Yeah.
Lakini mtoto wako atalala njaa juu wewe ni mgonjwa ama unaumwa na kichwa.
Yeah.
So as a woman tuko na extra burden. Tuko na hiyo extra burden. Lazima ujitume hiyo extra mile. Uende hiyo extra step. If a man, kama mtu kama TK, kutoka hapa mpaka pale pale kwa ile gate anaweza make like steps 20. Mimi kama mwanamke lazima uende extra. So unajua utang'ang'ana 22, 23, lazima uende extra.
Hata upige hata 22 ya.
Ishatuangukia, sisi ni wasichana, sisi ni wanawake, and then lazima tu juu kila mtu ana expecting yo huyu dem hawezi, ni msichana. Kwa barabara unaonanga watu wakiendesha gari, unaona mtu akiona huyu ni dem anaendesha gari, kuna vile tu anasema ah, ni msichana ndo maana, ndio maana.
Yeah. Yeah.
So lazima the world, dunia imetuweka tu kwa hiyo position yenye lazima tuende extra. So hauwezi give up, usi give up. Biashara ina take time, vitu zina take time, but eventually ita happen. Na usisahau God. God ndio author, God ndio mwenye anapeana, yeye ndo anaandika, yeye ndo kila kitu. So kumbuka ku give thanks. Ikikuwa mzuri give thanks, ikikuwa mbaya give thanks, give thanks always. Leo itakuwa, kesho haitakuwa, shukuru Mungu.
Yes.
Sawa? That's all I can say.
Hope must never die. Yeah.
Labda TK, kama kuna kitu ulikuwa unataka ku add on that ama kusema kabla tufunge show, pia itakuwa fiti sana.
Ah, mimi sina cha kusema. I think nilikuwa nafaa tuseme, tumesema yote. Yeah.
Uko sawa.
Niko sawa, nimeridhika.
Manze, shukran sana Hillary for coming. Asante sana kwa kuitikia wito wetu. Yeah, we don't take it for granted.
Yeah.
Tuna appreciate. Mbwegze kama kawa.
Wakudumu
Hmm?
Chukua hapo.
siku zongo.
Hmm?
Mbwegze.
Hizo unazielewa, TK?
Ah, mimi najua tu siara.
Leo wananipeleka na rada ingine ngori sana manzee. But we appreciate manzee, pia tuna appreciate viewers wetu kwa kutusupport tangu tuanze since day one mpaka kufikia leo. Wale wenye wamestick hapa tangu show ianze mpaka venye tunamaliza show, manzee, we don't take it for granted. We appreciate you guys. Kwa sababu yenyu ndio tuko hapa. Tutazidi kuwaletea pia watu wa power kama Hillary ya na stories za power pia watazidi kushare na sisi na tutashare na nyinyi pia. Tunashukuru sana Hillary for coming. Till next day, till next time. It's Unkut on Air.
Chop shop.
Shukran.
Yeah.
Naishiwa power.
Mkono.